Riet Tokyo Raiders, Tokyo Raiders. Safi kabisa, ni introduction ndugu mpenzi mtazamaji, mwanzo mwanzo wa filamu yetu Alohi. Tulia tulia na kuambia safi kabisa, ni action martial arts ukipenda. Tony Leung, Elkine na kike atambulikanaye kwa jina Kelly Chang. Safi kabisa. Mwanzo mwanzo kawaida twadunda area ni Tokyo, Japan, pahali na penye na bamokumbe hapa mengi yalikuanga yatendeka usiku mchana vile vile. Right. Miongoni mwa wenye na bamokumbe walokuwa area zenyewe zile ni mmoja msehemu wenye na bamo akaweja kutoka side za Uchina, na msehemu mwenyewe alikuanga kumbe wa sasa hivi ashaweja kuja area zenyewe hizi akiwa ni kama mwana undercover agent, yani mwana secret service ukilipenda. Cheki hata macho ine na kuambia kumbe ni njaro zingine za Saidi Mira. Ona mambo. Na kweli lugha ni kwamba wa sasa hivi yuwataka kuelewa vizuri na kina nani na wenye na bamo kumbe wako nyuma yake. Uhakika ni kwamba kumbe already hapa kunalo genge lake mmoja miongoni mwa wale wana Japanese Yakuza hatari sana, na mzee alikuanga yuwafuata wana wao. Vipi mambo? Mdogo mdogo wa tata, kumbe una habari already Morio ashaweja kuelewa kuna noma, na ni lazima kumbe angaliweja kuchenji zile chochoro chochoro kabla mambo yaweje kuwa tofauti upande wake. Tizama mambo. Right, Tony Leung starring ukulasani leo hii nakwambia utaweja kumtambua na jina Mr. Lina ukilipenda. Vipi? Mtaani sasa, kumbe Morio yuwafuata fuatwa, lakini yuwajua vizuri already chochoro chochoro manzeza kupotea naona hawa, yani washenzi. Kumbe bahati mbaya alikosea chochoro moja akaweja kuingia yenye namba mokumbe wa sasa hivi magaidi na wao waliweja kumfuata fuata kidogo alume.
Can I help you?
Niwasaidie nini?
For you.
We have been looking for you. Na ukweli ni kwamba kumbe already kunaye huyu kauzi atambulikanaye kwa jina Mr. King Moto, hatari kubwa. Vipi sasa? Machinery walikuanga wameambiwa kumbe wa sasa hivi ni waweje kumpeleka Morio, kwani already kuna kesi yenye namba ilikuwaga jikoni na ilikuanga nari sana. Vipi tata? Waya mutakipata cha mtema kuni kuja kucheza na huyu mshenzi baba, nakwambia kumbe ni wrong number kidogo. Aliweja kuona machinery maskini kweli wamejazika kamjesh, eti walikuwa wamejipanga, lakini hizo kwa yani hiyo kwake ni kazi ya kunywa maji. Cheki wajinga hapa washambuliwa kwa mwamvuri baba, tizama Jehova. Oi, unoguo tworetie ngoja wazimu brother, nakwambia kumbe ni kubaba utige guthio, wacha nikumalizie kabisa vyenye utato, yani utarudi hapa light salala, unakuambia kweli ni wrong number. Mguluki wa Kanyuge wazi na so hivyo tu peke yake, wakijazika bado sasa story itakuwa ndio hiyo. Riagai mugioka bara na mumeniharibu nywele. Yes, ogopa mshenzi. Safi kamwamvuri ndivyo hivyo na kunyeshi sawa sawa. Ghafla akistukia ati mambo yameisha, akastukia pale amebabwa. Huyu anasikika manze kweli kauzi amestunya ile baya kamwamvuri kalibabwa. He, Muri akataka kujua ni nani, kumbe ni Sumo wa Yokozuna. Ukatoka wapi? Wacha huyu naye nakuambia kumbe ni wrong number baba. Kariki wewe makosa, hali ni mung'ang'ano. Bas jacket la mwenzetu liliraruliwa, besti akaja jua hapa mambo si mchezo, ukada kwira gukuruta ciothe makosa. Ayayayayay kidogo kumbe huaga amejibebea brugo tiaga sasa ndonywe ndogo ndotigio rimu wa wekelea jang'ao kibui, kumbe huyu nakuambia ni wrong number. Besti akifikiria ati ameangusha kuna kugweta. Ehe, unataka kitu ingine. Cheki hiyo nayo sasa inakuaga ni gam kali kuliko super glue. Kade tumo alikajaga vizuri ni dekindira Morio naye akaongeza oka kuja hapo hawezi ng'oka. Bas sasa inaitagwa bakora shoki ya nari. Yes, voti 500 lazima zitaingia kwa mwili. Kumbe Morio naye asiwe na habari. Already kumbe ile super glue vile vile imemuingia kule miguuni mwake ghafla. Manze nimebamba. Na hii kako yako ni ndogo, nani amekwambia? Sema kurefusha. Attention. One ndio. Eni. Ũrimũ mwĩrĩga ũcio ndiendaga rĩ nĩngũgũtigĩra. Safi kisha. Oh, kamwamburi kangu ndio siwezi acha. Kisha na maana. Ehe, eli ache avunja hapa kumedhuka. Ici ndi mĩthemba mĩingĩ.
Payata Morio na ikabidi kumbe sasa ni achomoke. Right, lakini akaja jua vizuri ni kwamba already sasa kweli huyu kauzi na jina Mikamoto hataweza kuachana na yeye yani kwa urahisi. Moja kwa moja alikata kauli ni kuja ku make sure kwamba kweli amepanda mpaka manyumbani kuliko kuwa kwa mmoja miongoni mwa waliokuwa mabesti ama wasee wanafanya kazi na yeye. La kushangaza ni kwamba anajua vizuri already kweli hapa lazima kuje kuwa na wale makauzi na yuaelewa vizuri kumbe sasa hivi ile information yenye na, yani kulingana na venye akaweja kupatiwa already mambo yalikuwa mabaya. Vipi mambo, tizama. Kagua chunguja lugha. Kidogo aliweza kuona yes, yeye mwenyewe havutangi kafegi, lakini kumbe kuna filter za mafegi hapa kwake. Kwanza ni mng'aro kabla kumbe sasa hivi ni aveje kuelewa, yani kabla sasa washenzi wanaje kuja kumshambulia. Vipi mambo? Ehe. Mdogo mdogo hari ni kufanya usoro, lakini akaelewa ukweli ni kwamba already washenzi wenyewe na wako hapa. Toka manguru. Eh? Lala. Eh, turaigua. Haya. Kwani mumefikiria hapa mambo ni mchezo? Ghafla wajinga wamekuja mpaka na mabuduki raundi hii. Hawamtakii mazuri mwenzetu. Hali ni wamuumiza ila hali kwamba kumbe sasa wanamuhitaji mikononi mwa mdosi raundi hii. Baba nakwambia kumbe si cha mchezo. Kacheki urde kweli washenzi wenyewe wako na nia mbaya. Safi kabisa kwake Morio sasa hapa kawaida makwake manyumbani anakuelewa. Cheki kiti inageuka inakuwa ngazi. Wa! Chunga maisha. Egoma. Wajinga namna gani baba? Washenzi wanaonekana hapa hivi kumbe ni wa makauzi wengine hatari hatari. Ngoja. Hakuna kwenye unaenda mbali. Chunga, ingia kwa kaunta. Walala. Rasha rasha zinamfuata hapa mambo mbaya. Atek, ngoja. Yet. Hapa sasa ibidi nawe je kuona plani nyingine cheki. Kakwambia makwake anakuelewa vizuri. Si mori wa kutumia tumia mabuduki. Pokea. Ni hoke ũngĩ. Ici nicio ndĩracururia ngĩmwanũraga. Wazimu. Kuja hata wewe. Hello. Aha. Walala. Kila kitu hapa kwake manyumbani ni silaha. Mr. Lin, leo kweli nakuambia utapatana na mchana mrefu. Wajiga hapa kumbe hawamtaki mazuri ghafla neke yanya. Ui! Wase! Rasha rasha zimezidi. Ehe. Mambo bado faster. Sasa kioo chenyewe kinakuwaga bulletproof. Yes, ni aweje kujihami tu pole pole. Neke, already mpaka saa 13 kuna wengine wanapada. Eti dai hau. Enyivi atueni tu mkichoka mniambie. Oe wase mimi oyeya. Najipa shughuli. Safi. Lo lo lo. Teremka moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule side za basement. Safi safi kabisa. Kacheki urde kumbe sasa job ya mwenzetu inakuanga manzeni job ingine hatari zaidi. Job yenye nabamo kumbe inahitaji mtu mwenye nabamo yuwajua yani venye yuwafanya, la sivyo maisha yake yanaweza kuwa kweli yameangamizwa anytime. Safi. Ilibidi kweli naweje kujipa shughuli, lakini akaja jua vizuri huo tu ni mwanzo. Hawa magaidi kweli lazima watakuja kujaribu mbinu zingine bado za kuja kujaribu kumbamba mwenzetu. Asante sana. Alright. Kaluma na vile story kabaki, kumbe sasa hivi ni kama imeishia huko, lakini sasa hapa basi kweli ni kwingineko. Aha. Right, alikuanga yuataka kuolewa. Asante sana. Kike wetu una jina Kelly. Alikuanga kumbwa sasa hivi ni aje? Imagine amefanya ama ametiarisha kila kitu story na harusi, lakini bwana harusi ndiye mwenye nabamo hajaingia.
Your best friend.
Yes, aliweza kuingia rafiki yake hapa akakuja kumuelezea namna gani, mimi ni rafiki yako.
So,
lakini sasa shida ni kwamba huyu bwana harusi mwenyewe ako na shida. Hakuna chochote chenye amekuambia. Leo anajua vizuri ni siku ya harusi na bado hajawasili. Sasa hii ni story gani? No eguka. Ni mũndũ omaga na mwĩhoko. Chunga sana. Ibaki kumbe sasa harusi yenyewe na imeahirishwa.
There's nothing he can do.
Yes, lazima atakuja tu.
Nice.
Labda amechelewa.
What a
Lakini una habari waja hapa anamuonyesha hapana ni kubaya.
Hurt. And asked me.
Tangu lini hata wazazi hawajakuja? Wazazi wako ndio wako kule kule kanisani mpaka pastor ameanza kuteta. Nitumwe dakika ingĩ 10.
What are you saying? You
Unamaanisha namna gani?
Oh, I mean, stop it. I spoke to his answering machine.
Wasikia namna gani? Niliweja kuongelesha jamaa, una habari hata hatujaweja kuongeleshana kwa wiki moja, lakini nikaweja kumwachia message kule kwa simu yake eti ni kwamba kumbe harusi ni saa tu ya leo. Wewe ni waguluka.
He's gonna come. Macy, listen.
Messi, ebu sikiza hii.
The man.
Ukweli ni kwamba kumbe nimeenda kwa airport, lakini Ile flight alikuwaga yuafaa veje kufika nayo ya saa 4 already imeradi. Lakini sasa shida ni kwamba jamaa wako hayuko. Imagine kike maskini kumbe alioja kuelewa kiangai kana tumuhe riu ningi nginya ithaa gĩa thaa 8. Hapana.
I'm sorry.
I'm sorry.
Can't wait anymore.
Yes. Mapasta hata hawezi ongoja tena pamoja na wale wengine. Utafanya nini?
Cancel the wedding.
Cancel the wedding. Lakini una habari Kelly alikata kauli lazima ataweja kujua ni nini mbaya na chali yake. Alikuwaga yuafaa weje kutoka upande wa Japan na aweje kuja na ilikuanga kube hiyo ni ahadi yao. Safi kabisa kumbwa sasa lazima angaliwe jua kumake sure ni kwamba amerudi moja kwa moja ni mpaka saidi za Hong Kong hapa nako chunguja ni aje already kumbe kulikuwaga ni kwa tournament fulani. Yes, vijana kawaida hapa ni kuja kuonyesha ujanja na ujasiri wao. Sana sana. Simu za piga. Ya kunyotokane nie. Kumbe kuna mtu mwenye anajua ni yake inapiga. Alichukua tu maji, adaisha ni kukunywa na kunywa. Ni jamaa kwa jina Johnny.
This is John.
Uli Johnny. Uga. Ate.
My God.
My God. Kumbe tendeka hivyo. Sai. Wacha ni kamu. Kumbe Morio ye mwenyewe ndiye alikuwa already ameorganize sasa mipango ya kila kitu kwa harusi yake huyu mwanamke na jina Kelly. Shida ni kwamba amini usiamini, sasa una habari bwana ashaweja kumkopa pesa kiasi cha shilingi elfu yani 40. Na shida kubwa ni kwamba jamaa alipatiwa check na aliyekuwa sasa yuafaa aweje kumuoa huyu kairetu, na ile check ikaweja kuwa ni fake, kwani hata kwa akaunti yake hakujai kuwa na pesa kiasi, yani kiasi chenyewe. Kike naye ni upande wa pili kule manyumbani ni aje? Yabidi kumbwa sasa hivi kweli na aweje kuelewa mbona chali yake akaja kumfanyia zile risto na ibaki kumbwa sasa kweli na aweje kuelewa exactly nini chenye na bamo kweli kaja kutendeka Jonte, na ndiye huyu sasa kumbe amekuja kudai pesa zake akiwa amejam vilivyo kwanza. Wewe tukutaidie nake umeingililia wapi kwanza?
Get in.
How did you get in? Jamaa kadai ni kwamba kumbe mimi mwenyewe nakuanga na ufunguo sababu ni mimi mwenyewe ndiye na design hizi manyumba.
Well?
Ndio leo hena thina unataka nini?
Are you back?
Ken will explain.
Explain? Why are you here?
Hey, tusibishane.
Husband.
Bwanako ako wapi?
Fine.
It so happens that I am not married.
I am not married.
That's far enough.
Fine. I'll sit right here.
Basi nitakaa hapa niogoje bwanako anilipe.
Why would I?
Ai, unalipwa kwani umefanya kazi gani?
Please.
Mori akaweja kudai ni kwamba kumbe sasa ile harusi yeye mwenyewe ndiye akaweja kufanya ile story yote ya kuja kudesign na kadhalika. Bahati bali weja kupatiwa cheki ya shilingi 40,000.
To my name. He signed.
Na yeye mwenyewe ndiye akaweka kuweka, yani akaweja kuweka sahihi.
Funds.
Alafu kukaendaje?
It bounced, of course, like a rubber check will do.
Wasikia nini ilikuanga ni cheki fake kiasi ni kwamba kweli ni bounce. Okay, kile cheki. Ai, mwenzetu akaweja kuelewa hapana. Hiyo tu ndio ile evidence niko nayo ya bwanako. Nini mbaya?
A perfect couple.
Yeah.
You think that I'm a fool? Well, forget about it.
Unafikiria mimi ni mjinga kidogo, kumbe aliweja kupata hapa kuna passport. Yes, na traveling, yani traveling ticket visa zake mami. Unaenda wapi? Ngoja.
Right here.
Yes.
I'm keeping
Unaenda Tokyo, nitaweka ama uweje kuweka hiyo cheki fake na mimi niweje kuweka visa. Kama unaenda Tokyo, naenda kudai pesa zangu huko. Ni mukumenya murakombire Mugikuyu.
Yes.
Ati Kiki akadai ni kwamba wacha wewe kukopwa. Mimi mwenyewe hata harusi hakuja.
that.
Hiyo ni kumaanishaje? Leta cheki yangu basi. Nikashughulike kivyangu. Alright. Shikilia. Hey. Leta visa tubadilishane. One ndio. Alafu uthie kuria uguthie.
You deal.
Na kama unataka kupelekwa kwa airport nitakupatia lift. Kumbe Mori already ameunda plani. Badala ya kumpatia kike lift, alikata kauli moja kwa moja sasa ni waweje kuandamana mpaka upande wa Tokyo. Chunguja mambo. Kike akikata visa ni kwamba ati yani anaenda Soro, akastukia ni kwamba kumbe hata jamaa amekata visa ni kwamba wanaenda pamoja.
Your passport?
Passport zenyu asanteni sana na tiketi zenyu. Ate Ngai hatuendi pamoja.
We're not flying together.
Ehe, niguo augaga. We, shida gani? Niki kiũru na tarehe ciakwa. Kumbe hata wanakaa kwa kiti moja. Sasa hiyo ndio shida. Niĩ mbia ciakwa mũtinge ndunya. Reke ngaikombere, reke ngaciĩtĩrie kũu. Ni heri nizitishie huko nikule zote nikuje miguu. Basi. Hakuna cha mchezo. Wakajipata upande sasa ni wa Tokyo, Japan. Kwenye nabamo kumbe sasa hapa kumewaka na bin kiriribi. Safi. Kike ni aweje kuingia kwa boyfriend yake jamaa tambulika naye na jina Robi. Mwenye na bamo kumbe wa sasa hivi ukasikia hata harusi mwenyewe jamaa hakuhudhuria. Huku atampata vipi? Kumbe hakunanga nini elevator ni stairs. Kiki akaanza kudai ni kwamba ama jamaa akadai ni kwamba wacha nikusaidie.
Cheki. Ile bagiko na kuambia kumbe imebeba burugo. Muri akaanza kutetea kule downstairs. Male mahigai kanika gotowekira. Huu ni ujinga.
Not you visiting or
Mwathani niguo. Yani Umehama kwenyu ama umekuja kumbe kutembelea jamaa?
money smuggling?
Niguthama ndathama.
Right.
Yes, burugo zote ziko hapa.
It is.
Asanti sana. Supu wetu kele hapa yuajua vizuri. Mambo lazima yataweja kuwa ni tofauti. Morio wakionana kumbe na jamaa wake Robi.
Fine.
We goja kwanza.
I need you to give your word.
Ehe.
No violence.
No violence. Msipigane. Sawa. Mara hiyo hiyo ni upande wa ndani ya nyumba. Huku kulihamwa yani mwezi jana. Mwathani. Yani mshenzi ashaishia. Hii ni story gani? Huku ndakwirwo na gĩtĩ gũtirĩ. Lakini kunayo kamera CCTV yenye namba mokumbe inawamulika wenzetu. Hili nyumba tangu siku na wakati kulikoja kuhamwa hakuna mtu mwenye namba mwashaiweja kuja. Kwani ukasikia kuna roli regege lake yule kauzi mwenye namba mokumbe alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale mayaku za hatari. Gafra wero coming kameteiri duda. We ako wapi Robe?
Deal.
Gafra. Sasa hapa mambo yakawa ni tofauti. Mwenzetu sasa kubaki eti ni kuja kuitisha pesa zake, already maisha yake na yako tambani. Vipi maneno?
Where you going, dear?
Cheki. Ati jamaa sasa hapa ni ajitete. Kare gani? Bahati ya Maulana kumbe sasa Morio naye alikuwaga yua jua vita. Kairetu ndiye Jokopai maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe hana bahati. Iko nini? Ni atia. Taumagara. Eneke. Uh-oh. Pahali kalitupwa maskini ndivyo hivyo juu ya kiti. Twende kazi. Na uchunge manze, kumbe sasa ni kwa gorofa unaweza enda express ujipate upande wa nje. Right kwake Morio. Sasa hapa Mr. John T lazima aweje kujitetea. Wewe nyokai ndiramwira ni miberethi. Sasa hizi mifereji ndio zita wewe nyonya mtu. Wayakai. Nyoke. Nyoka. Wa! Maga yudiratheria onake. Bafu. Kaeni hapo. Cheki. Mashina linakuambia baba ni wengi lakini Morio amepata staili ya kuja kuwachafua chafua wajinga hapa. Ngoja ngoja Johnny maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Right. Umejipata tabani ati ni kwamba kumbe ulikuwa umekuja kuitisha pesa zako. Hakuna pesa utapata hapa, labda majeraha. Wewe. Karigani. Ngoja. Wazimu. Morio amejua sasa hapa lazima aweje kutafuta njia getaway. Hachapwi tena. Kwanza hata ile vita yenye na bamu wanapigana si yake. Waya. Hey, nikio arakigwira. Kike kazi yake tu ni kupiga nduru kumbe. Mwanaume kariki. Salala elibakora sasa. Right, ukai rĩu. Ona nĩ ndĩmwĩheire mũno. Njooni hapa. Ufagio ndio unawafagilia sasa. Cheki. Wade. Basi ilibaki ni kijiti. Fire. Ona ndio. Wa, huyu ni mbaya kwa mabuti. Sawa. Yeah. Waikia goikia. Magai woi mitari. Ona ndio. Hello. Uka. Jirete. Niki nikuria. Oi nginya irio irio. Wacha. Dendere. Shari shari. Nurera. Huh? Kwenda. Wewe kuwa na adabu. Hey! Wololo. Yes aya. Niĩ ndingĩhũrwo gĩthemba kĩu nyũmĩrĩrie. Iko nini? Jamaa kafikiria ni aje nyang'au anatoa bunduki. Tuende. Seriously. Safi kabisa. Sasa nawe je ku make sure ni kwamba kweli amemchukua kike wapate getaway. Raundi hii kwani area imeonekana hapa ni hatari kubwa. Cheki mambo. Speed machinery na wao. Wewe. Huko mutaitana. Safi. Moja kwa moja ni mpaka side za outside. Maskini wa Mungu na ni wageni hapa watasaidiwa na nani? Kike makosa kumbe sasa linyakanyakwa. Kale gani? Beste bado hapa kumbe sasa ningejaribu wawezavyo at least nikuja kung'ang'ana na hawa washenzi. Iko nini? Tatiga. Neke. Ngoja ngoja. Ehe. Wona lai. Brasa ni kubaya. Dadini kunonzero. Right. Kumbe kwa bahati ya Maulana hapa kuna shore mwingine aliyoja kuingia. Safi, mtambue na jina Naomi. Manzi mwenyewe kumbe alikuwaga ni yani mashinari wake yule jamaa tambulikana na jina Lin kidogo. Supu huyu nakwambia si mchache. Cheki. Wadada.
Nduke tuthie nĩ kĩũrimũ. Mũriũ akaweja kuona dinga litamuacha haraka upesi na inaweja kujuchup kule ndani spidi wajipe shughuli we. Ukagai arume. Guku nĩ kwarura. Huku kumethuka faster. Kwa gari sasa. Machinery bado wakaona hapana, jambo ndege tuhura ũguo. Fuata yeye mara moja.
Arigatou gozaimasu.
Ala.
Ed.
Bahati ya Maulana, kumbe una habari kike hapa yuajua kuongea sasa Kijapanese.
Oh, I'm Macy. I knew the kid was behind this.
Wasikia namna gani? Nilijua tu chali yangu lazima ataweja kuwa, kumbe sasa hivi ametuma mtu.
Cute.
Lakini sasa shida ni kwamba Kiki asiwe na habari, ameokolewa na mtu mwingine tofauti, hata sio yule chali yake Robi na mwenye alikuanga amekuja kumtafuta. Mwenzetu naye akaweja kujua ya kwamba Mr. Johnny hapa already sasa hivi kuonekana kuna shida moja kubwa zaidi. Sababu ya kwamba mbona sasa hivi wameingia hapa na ni wageni already na wamekaribishwa na genge lenye namba mokube ni kama lilikuwaga limewaongoja. Aha.
Oh, sushi! Much konnichiwa, tsunami!
Wewe nyamaza, unasema nini? Kuna lugha unajua, sema ufunzwe. Kuna kunu manodi ukiaria. Hey, ede mushinu jeshi. Sawa sawa. Moja kwa moja sasa kumbe ni aje kairetu akaweja kuelewa machinery wako nyuma. Spidi sasa kumbe ni aje kagari ni unyoya. Safi machinery papa kwa hapa. Lakini asanti sana kumbe ni aje Naomi hapa kumbe sasa ni aje ruti zenyewe walikuwaga yuazielewa elewa. Aliwaelekeza kwa jam kabla kumbe sasa ni wafike hapa tena washuke. Already wenzetu watakuwa tayari wameshakuja kupiga chochoro tatu nne na wamekosana na wao. Cheki. Kuna raia wengi makosa na nyumba vile vile ni nyingi zaidi. Aha. Aje aje moja kwa moja sasa ni mpaka upande wa pili kule kwa hideout. Cheki. Mbio mbio sasa. Ehe. Right. Wangalifikiriwa wameingia kwa embassy. Cheki. Kumbe una habari nini? Wajinga nao wanashindwa, huko tutigaingira. Wazi kabisa kumbe sasa ni mpaka mikononi mwake kauzi na jina Mr. Lin. Asante sana, karibuni. Guko na nikuwa mwina munyaka. Ehe, cheki. Ati ni msewa, yani mtaka madoido chonjo. Baadaye. Aha. Huyu job yenyewe uaga anafanya na mamanzi tupu. Haamini mwanaume hata mmoja.
It's a good day.
Ehe.
I hope
Imeonekana siku yenu ni njema sana. Mmekaribishwa kumbe sasa na gege.
you know how you're doing.
Ehe.
Right.
Wewe na wewe fanya kazi niweje kujua unafanya vipi. Cheki. Wenzetu waliangaliana na wakaweja kujua ya kwamba hapa sasa tena wametoka mikononi mwa wale wabaya wakakuja mikononi mwa yule hatari. Alright. Jipeni shughuli mkae chini. Sasa hivi muweje kuleta mateta yenyu. Asanti sana.
I admire you hiring only women.
Ehe.
No men at all?
No men at all.
Other men but the boss. No.
Nini? Bosi wanga manze hataki machali.
Hey.
Machali wanakuanga machizi. Safi, hata mademu wenyewe huaga wanajitabua hivyo. Niaje boss? Si baadaye.
Let us begin. Call me Lynn.
Ehe.
Alisa.
Wazi, jina ni Lynn Alicia na mwenye akawaokolea ni Naomi.
Naomi.
Plus hawa wengine wote ni masekretari wangu. Asanti.
And as for me, here is my card.
As for me, hii ni kadi yangu.
A private eye?
Bwasikia namna gani? Private eye, yani private detective.
But
Imagine. Sasa shida ni kwamba kumbe kauzi mwenyewe aliweja kuelewa mara moja wenzetu na wako tabani na ako hapa aweje kuwalinda na zaidi aweje kuwapatia information kule manyumbani pahali na penye wakaweja kuingia. Hiyo sasa ndio shida.
at you're his fiancé.
Ehe.
They may even kill you too.
Earth to fantasy, man. How would you know all this?
The fighter speaks. Are you surprised?
Eskia ni kwamba kumbe jamaa wewe mwenyewe ni mpiganaji, na ukweli ni kwamba kumbe nikafahamu na kwamba already kumbe kulikuwaga na CCTV kule ndani ya keja. Cheki. Ala. Aha. Kaliumana vile. Cheki mambo.
Spying on us.
Yaani jamaa kumbe ulikuwanga unatufanyia usuru ama namna gani? Nini mbana wewe?
Claim that.
Hapana. Already kulingana venye namba mokumbe sasa nikaweja kuona yule kauzi na jina Mr. Sukamoto, story yote iliweja kuanza wiki mbili na zilizoja kupita. Na huyu kauzi kumbe ye mwenyewe ndiye akaweja kupatiwa kazi. Aha.
Gee,
Tafadhali leta kahawa.
the story really...
Wazi. Story kuanzia wiki mbili zilizopita walikuwaga wanafikiria ni mambo mchezo. Morio Lini walikuwaga na yule kademu na jina Naomi hapa majubani. Kawaida alikuwaga mwana detective, yani private detective hapa. Cheki.
Ni ngoma tu wanaimba. Nĩtũrine mũgithi rehe nguo ni ũrĩa ũhũragwo tiga ũrimũ.
Finish.
Ngoja kwanza sijamaliza kuimba mugithi yangu ghafla hata mlangoni kulibishwa. Enda uangalie ni nani huyo, labda ni customer. Safi. Wakaile tukufungua mlango alirudishwa na teke. Waya kaimba ura mondo. Niki? Ũrarirwo na kuoka gutugira haha ngoja. Maskini kumbe already sasa best naye alinyakanyakwa. Cheki. Boss ndiye huyu Tsukamoto ameduda. Kwanza. Yes. We. Yeah. Na kamzee anakuaga na ugonjwa wa TB. Lakini anavuta mafegi kama mjiga. Cheki cash trade kwako. Mwenzetu maskini amefinyishwa kwa meza yake. Leo leo hii mundurume.
Aren't you?
Umeogopa?
Should I?
Should I be afraid ama namna gani muno niko? Wewe karathe, woi, niki niko hurio. Na hiyo na hiyo kapa. Wedi ya uaga tunasikia yule machinery mdiangara sana. Ati ukipatiwa kazi mara moja lazima na uweje kuifanya.
That's Mr. Ito.
Goja. Niki? Dakia hii. Pubafu niko kwangu. Alright. Ni sababu ni kwamba huyu kauzi alikuwaga yuataka usaidizi wa mwenzetu, alimuenda mdogo mdogo sasa hivi. Na akaja kumuelezea kulingana venye namba moyo yuataka kuna shida.
Girls, though. Well, no.
Ehe. Kunaye huyu kauzi na jina Robi. Robi alikuwaga kumbe sasa hivi ni mashinari wake huyu kauzi na jina Tsukamoto. Shida ikaweja kuingia. Sababu ni kwamba Robi aliweja kujifanya mjaja. Yes. Abai mumagare. Twambere tulie biashara. Ehe. Wow. Kamuzia amejam vilivyo. Sababu baada ni ya kumfuta Robi kazi, Robi alitoroka na bibi yake. Nyita. Jomudo murakaru. Hiyo ni picha ya bibi yangu. Na sasa nasikia wako na Robi. Hizo ni pesa. Jamaa fanya vizuri ya kwamba make sure ni kwamba kumbe sasa hivi umeniletea picha ya evidence ya kwamba sasa Robi wako na bibi yangu. Sasa based zile pesa alipatiwa zilikuwa pesa nyingi sana. Ni story anapatiana wiki mbili zilizopita. Mara moja alimchukua na umi wake. This time wakanunua kamera moja hatari. Hotel Intercontinental Yokohama ndiko pahali na penye namba wakaja kusikia sana sana huyu mwanamke bibie sasa Tsukamoto huaga yuwapatikana. Na moja kwa moja kumbu akapiga seti kwa mchana mzima. Ghafla ni aje Naomi akaweja kumuona yule mwanamke. Morio sasa naye ni kupiga mapicha. Safi. Mara moja basi kumbe ni aje madhi akaweja kuingia upande wa pili kule ndani ya hoteli. Kumbe baadaye dakika mbili baadaye Robin naye ndiye huyu akakamu kumbe best naye sasa ni kuja kumchukua mapicha mara moja. Na unasikia huyu Robi ndiye mwenye na ambamo kumbe sasa alikuwaga ameogojwa na Kelly upande wa Hong Kong, yani amuoe. Hii sasa ndo bala. Cheki. Morio namna gani connection kwa bakubwa sasa hivi amechukua picha ya evidence kabisa, picha yenye namba muitaweza kumuonyesha ya kwamba Tsukamoto alikuwaga kweli yuafikiria ukweli. Cheki. Mara hiyo hiyo waliweza kuchukuana this time ni mpaka upande wa pili kule ndani ya elevator, kududa ndani ya elevator, ati ni kwamba kumbe sasa hapa ni bibi na bwana, lakini jua ni bibi wa wenyewe na bwana wa wenyewe. Cheki mambo ni wa mudu. Kumbe ghafla Nairobi ni aje, kwa bahati mbaya akakuja kuona mwenzetu maskini kweli alikuwa anachukua mapicha. Kaile tu kabla agurumishe gari. Ehe. Lolo, beste sasa ashajua ni aje hizo ngiri 40 zishaweja kuingia. Lakini kumbe kabla hata kwa gari ligurume, Robert ndiye huyu.
Apparently you took some very interesting photographs.
Mũndũ akĩhũra mbica cia bata mũno. Nĩguo. Ndio. Hiyo ndio kazi yangu. Sawa. Na kumbe moja kwa moja sasa una habari Mr. PI kazi yake ni aweje kupata pesa mara mbili. Filamu zote ama picha zote waliweja kuzitoa. Na kumbe Robi akaweja kuelewa hizi picha zikamfikia Tsukamoto ya katauma na baya. Alright. Akazichukua. Alafu akasukumia Morio pesa. Ici no ciaku. Tsukamoto alikuwaga amempatia 40. Robi akampatia 80. Ukirie monioro. Hau ndĩgũthondeka igana rĩa 20. Sawa. Yes. Kazi ni kazi. Na usiku wenyewe ikabaki kumbe sasa ni aje. Jamaa ameletwa kwa ile restaurant yenye na bamo kumbe ni ya bei kali, madem, ni aje happy. Wacha tu. Yes, na kumbe sasa Mr. Robi alikuwaga sasa yu muintroduce mwenzetu ati huyu ni Lin, rafiki na partner wangu. Sasa na muintroduce kwa wale mabeste wengine. Lin asiwe na habari ya kwamba alikuwaga anaharibiwa jina na zile 8000 zenye na bamo akapatiwa. Sababu gani?
Mshenzi sasa Mr. Robi alikuwaga sasa anawaambia yani anaambia kila mtu ndio hii ripoti imfikie Mr. Tsukamoto ikifikia kesho yake. Usiku wenyewe wacha jamaa kujienjoy. Ehe, wakiwa kumbe sasa wamerelax. Wacha. Haisulu. Siku yenyewe ama usiku wenyewe ulikuwaga mtamu sana kwake. Ndiye na mbele. Tupe story. Woi, kumbe kinyume na matarajio yake, hakuwaga yuajua ni kajina alikuwaga yuaharibiwa. Tangu hapo akaona hata hizo pesa ama hizo picha anaweza akaziuza mara ingine. Moja kwa moja akamrudia Tsukamoto asubuhi yake. Na sasa ni picha za evidence ya kwamba already sasa hivi ako ama Robi alikuwaga na bibie. Ni atia ndiraigua. Nasikiaje?
My wife's run away.
Yes, my right, yani bibi yangu ametoroka wakiwa na Robi. Na wewe ulikaa sana. Na juzi nilisikia wewe na Robi mlikuwaga kwa klabu. Na kumbe Robi alikuwaga anasema wewe ni partner wake.
What?
Mwenzetu sasa badala alipwe. Maskini kumbe ni aje Tsukamoto akaweja kumuonyesha kichwa chako ndiko niko na haja nacho ama uniletee bibi yangu. Mbukaguo ndiraruta ku. Ya?
Do you want to die?
Unataka kukufa? Ha? Unataka kuwa mundu? Mimi nimekasirika. Ghafla maskini tangu hapo jamaa amekuwa kitwarwa bio na lile genge la kigaidi. Cheki, alijifungia maskini, bahati nzuri alijifungia tu pale hivi kule kwa kile kio chake cha bulletproof. Toka hapo maskini imekuwa ni vita kati yake na genge lake Tsukamoto ya mpaka bibie na apatikane. Hiyo sasa ndio bara. Wenzetu kaingililia wapi? Waliingia manyumbani mwake Robi. Sasa shida ni kwamba already sasa yani Mr. Tsukamoto ajua huyu kairetu na jina Kelly ni girlfriend yake Mr. Robi, na atafanya juhudi juu chini kuhakikisha ya kwamba huyu kike ametekwa nyara mpaka yule kauzi na jina Robi aweje kujitokeza.
They decided to run.
Alright, kwa mtu aliyekuwa yani amekuja kuitisha deni yake na yeye atakatwa kichwa. Jamaa hauna bahati.
They
Rĩu ũguo mũrokĩte okorwo mũtirĩ na mbia ya kũinũka nĩ mwakuĩra gũkũ. We ndũkĩndĩhe mbia ciakwa niĩ rũciũ ndĩingate.
I will.
Hata kama ningejua hiyo story ndio yani itakaa hivyo. Heri yani isingekuja. Na ni nani amekuambia ukuje? Pole sana jamaa. Already wewe uko tambani na sasa hivi itabidi kweli niweje kumlinda kike.
Come on. The police? I don't believe it.
Wasikia nini? Kumbe una habari nini? Jamaa alidai ati ni kwamba ukiwa na shida kama hiyo endea polisi. Lina akaweja kuonyesha makarau hapa, kumbe wanakuaga ni wale wafisadi vilivyo. Wametiwa mfukoni na Tsukamoto, sababu ni kwamba Tsukamoto yeye mwenyewe ni mdosi wa kikosi cha Mayakuza. Iko shida ici mbica cia mũrũme kuo na mũka wa boss. Kike hakuamini Ngai. Hizi zote na imagine hii saa ndio nilikuwa nimemuongoja. Ino Saturday ile tio wanjiraga wamwetereire gathoreki akũhikie. Uni upus. Ate
Giving comfort so bad?
Or I'll kick your ass.
we jamaa utachapwa. Safi. Sasa kike, ukweli ni kwamba ashapatanga evidence ya kwamba imagine yule msee si chali yake. Ameonekana kumbe sasa manzi alikuwaga na stori zake za kando. Alright, liwaro na liwe. Kama mbaya mbaya sasa kumbe kwa wenzetu already washaweja kupatiwa listo na ni waweje kuwa lido. Sasa shida ni kwamba hawakuwaga wanajua exactly huyu mwanaume mwenye nabamo na yeye anawapatia story ni mtu aina gani. Alright basi.
Ken was actually born in the U.S.
Riet. Walikata kauli sasa hivi ni kuja kuingia at least place yenye nabamo kweli waangaliwe kutulia.
Well, it's
Wa sasa hivi kike naye akaweja kuuliziwa ya kwamba kama either kuna chochote chenye nabamo kweli chali yake alikuwa amemwachia. Sababu ni kwamba yasemekana hata Robi akitoka kwake Mr. Tsukamoto sio bibi tu alichukua, kunazo stakabadhi zingine, evidence yenye nabamo kumbe ingaliweja kuwatia wale magaidi wote tambani. Sasa labda already ingaliweja kuwa ile evidence either aliweja kumtumia huyu manzi yake ikiwa kitu kama paso ama kago ingine fulani, lakini supua kuna chochote yuwakumbuka kitu kama kile.
The sex part. Was it?
Ehe. Huo jamaa kimaisha mlikuwaga mnaishi aje?
Yes.
Si mimi nilikuwa nimeona bwana mzuri.
But
Na at least tukapanga na yeye.
you know,
Bahati basi kuwaga najua ni mchizi tu, wanaume wote ni chizi kama nyinyi.
I'm sure he was a very polite pig.
Wasikia nini? He was a very polite pig.
Pig.
Yeye ni dahana katawe.
right.
So you didn't inquire about Tremaine's work.
Aha.
Were you aware of his affair?
Were you aware of his affair?
Fine.
Sasa mnaniuliza hizo story kwa nini? Mbona mnataka tu kunisikiza mbaya? Okay.
Go ahead, Ken. A mistress? No problem at all.
Ehe.
I guess I should go home.
Uishe, heri nirudi nyumbani. Hata kama ningejua kweli ningetoka kwetu nikuje nipate story kama hii, Ingĩrakindĩririo mũciĩ na njethe kamwana kama shamba-inĩ. Sawa. Ikabidi ni alale. Kesho sasa tajipanga kwenda nyumbani.
I was just...
Riet. Kwake Mr. Lin una habari namna gani? Na yeye huaga yuataka pahali na penye kuna dhogo, jamaa anafaidikia hapo. Aliweja kuonelea vizuri, hata weje kumwachilia kike kabla na aweje kuelewa kana kwamba Supu mwenyewe yuna chochote ama yuna lolote yuajua story na huyu mwanaume na jina Robi.
I swear it.
Asubuhi kesho yake, kumbe una habari namna gani? Sasa jamaa alikata kauli ni kuja kujipigisha simu. Munene nikundiha matandihite, ningekuwa nimekuja.
Of course I...
Nahitaji kazi yangu, usikate simu. Ngai. Abuto. Aje? Umeng'ara na unaenda wapi venye umeng'ara hivi vizuri? Kumbe Supu na yeye sasa ati anamhurumia Morio, lakini kumbe ni kama anamfukuza. Aliweza kumueleza unajua ni aje? Hapa hivi naweza nikakusaidia. Na sababu nataka kumbe best sasa uweje kuenda, at least nitakusaidia niwezavyo. Safi kabisa. Kwanza waweje kupata kanywaji, kiamsha kinywa kabla sasa hivi.
Thank.
Yes, kila mtu ni aweje kuelekea kivyake.
Food numbs the pain, huh?
Well, it's almost time to get going.
Yes, it is almost yani almost time to keep going. Ndirainũka naki na sina ini. Kiki akaweja kumuonyesha ni kwamba alikuwaga nayo credit card yake. Anaweza akampatia jamaa pesa, ye mwenyewe ni ajipe, yani ajipe shughuli kwa airport. Cheki, alimpatia ile credit card yake.
Not for her.
Hey, hiyo ni yangu.
Listen.
The code is 332335.
Bas, the code is 332335 na kwa account yenyewe iko na 30,000.
You the rest.
Yes, I will pay you the rest baadaye. Wanyinga tena ihenya ũguo niki? Jamaa kadai hapana.
Proud.
Niĩ ngĩũka kũgĩra thirĩ wakwa ndiragĩraga manuthu ona gakomi kau rĩ nĩ ndĩragabatara.
Me.
Ai.
Pay.
Sasa huyo jamaa wangu sijui tutafanya nini.
I'll
Mũriũ nĩ atĩa kaihĩtirie njĩra. Ũrĩa ndĩrakũria nĩ atĩrĩrĩ.
3.
Na hapana, mimi nataka cash. Juzi nilipatiwa cheki na huyo bwanako fake. Alafu sasa kakaumana baya.
I prefer larger.
Kwa hivyo hii credit card nafikiria kumbe iko na hizo pesa umeniambia. Safi. Na sasa kumbe una habari nini? Supu anataka make sure ni kwamba best ameingia kwa taxi mara moja na achomoke.
take.
Unasikia? Baadaye weniaje Airport Express na usisimame pahali. Kwa heri. Wanyinga tagoguo niki? Bona sasa best akaona z. Kumbe kidogo una habari nini? Kunaye huyu ambassador mwenye na abamo sasa kike alikuwaga ameambiwa kwa lolote liwaro emergency moja kwa moja ni aweje kumpigia simu. Naye aliambia ambassador anakuja, akaweja kuchukua kataxi. Kumbe mwenzetu naye hajaenda. Ndiye huyu wako nyuma. Kau gako mine mokone. Huo ni upuzi. Wewe unafikiria mimi ni mjinga sana? Safi. Cheki. Area zenyewe hizi kuingia baba nakwambia ni bara. Sababu ni kwamba ulinzi wenye namba unakuaga eneo unakuaga kumbe sasa ni mwingine wa hali ya juu. Safi. Echeki. Supu alikuwaga yuatarajiwa, lakini mashinari kama huyu garagaria atakipata cha mtemakuni akijaribu kuingia hapa. Sababu ni kwamba already ukawa na habari area zenyewe kweli sasa. Bobobo ulinzi manzeni top tight. Safi. Kike wetu uishe chunga sana.
Greetings to you from Mr. Anderson. I will escort you if I may.
Thank you.
Alright, njoo sasa niweje kukupeleka kwake Mr. Anderson, uweje kupata kuongea. Chunguja mambo. Shukura wathiĩ kũ?
No.
Wacha fujo.
Okay. No.
Ate warora kũ? Ũgũtigagĩrwo nĩ agiĩki. Kwara kabisa. Thumbũra ũyũ. Alright. Mara hiyo hiyo. Upande wa pili kule. Alikata kauli kwa nini kuchukua shortcut, hata hiyo ndio rahisi.
Thank you, sir.
Okay, baadaye eshwali kabisa. Cheki. Pada upande wa pili ni mpaka juu juu. Ucio mwitaga icio yondo mukoragwo nacio wacha. Kumbe huyu naye kamzae alikuanga tayari ashaweja kusikianga stori zake Robi, na sasa akaweja kuelewa vizuri kumuita ama huyu kike Kelly kuja hapa kwake, hiyo ni faida tupu. Sababu gani? Yuelewa either kike kuna kitu chenye nabamu akapatiwa na ukaweja kusikia ni kwamba zile stakabadhi zenye nabamo ziliweja kuibiwa na Robi zilikuanga ni stakabadhi muhimu. Hata huyu senator alikuwaga mmoja miongoni mwa wale wahusika. Kwa hivyo zingaliweja kulipuka ama zifikie mikononi mwa wale wabaya, hata senator mwenyewe angaliweja kupoteza kazi na zaidi ya sana afungwe jela. Cheki mwanaume pada upande wa pili, kube amefika mpaka 6th floor akifikiria ati ni kwamba kumbe amejificha sana, chunga sana hapa CCTV zinakuaga kibao. Ati mũndũ ũranyona. Kwanza uto tude mtu umeenda job gafura.
Ati akina nani wameenda kazi?
No.
Jamaa akarudishwa tena mpaka upande wa pili kule ground floor. Maskini. Hakuna chochote bwana kwa alikupatia? Hebu kumbuka hiyo boyfriend yako, kitu kama zawadi ama lolote lile. Hakuna. Hai.
I can't.
Okay. We, bye bye bye.
Yeah.
We, umakara wake. Ni guthukia wira. Okay, kwa heri. Washenzi kumbe kufunga mlango. Huyu naye nakwambia ni kauzi. Bio. Na wale mwadigera. Mratua ni kuito itoi wazimu.
What a bad host I'm being.
Alright basi wo pole sana hata mimi mwenyewe kumbe. Yes, nataka kukupatia kahawa. Cheki. Kumbe sasa ile kahawa kike aliweja kukata kauli ni kupatiwa iliweja kuwekwa dawa ya kulevya yenye uwaga inasema yani inajulikana kwa jina ongea ukweli. Talk the truth. Wewe unaenda wapi wewe? Mashina leo lile kumbe sasa hivi wamemuona Morio. Makosa kumbe kasupu sasa naye ataweza kumwambia yani gaidi kila kitu chenye na bamo yuataka. Makosa. Chali yetu naye. Asanti sana hata herivo ameingia. Hakuaga yuajua mambo yangekuwa vile.
Truthful. Do you understand?
Nataka uongee ukweli na niongee ukweli wa kabisa.
Spike, drink it!
We nguo ĩno nĩkĩo ũreka mũtumia wakwa. Wewe pumbavu. Unaita security. Security ni nini? Ghafla jamaa alimchukua bibi. This time kumbe ni waweje kuteremka. Kumbe kidhana wakati wenyewe na ako already ndiye huyu sasa mofa ya meduda inadi. Atemeko.
They both went up.
Ehe.
18th floor.
18th floor huko juu juu sana. Na sababu ni kwamba lini huaga sasa anajikiga sana vita. Jamaa alikata kauli sasa yeye mwenyewe ataweza kwenda amchukue yule kike na jina Kelly ndiye ako na haja na yeye. Mwenzetu sababu na yeye anaonekana ni bondia. Safi. Ah, sasa ni wase mko atia. Ukaiga muhe kindu. Sawa. Wase walipatiwa burugo. Inaitagwa overdose. Sawa. Na mwanaume akapanda upande wa pili kule juu juu.
Piece of cake.
Yani kuruta kawira kahora kahora. Mũriũ sasa ni ang'ang'ane na Sonko. Karike kigori mopu babu. Koriroa. Sasa kaile tujua ni kwamba kumbe hana nguvu za kutosha. Mũriũ lazima sasa abeje kumkua akimshikilia shikilia. Makosa. Kare gani? We, niki uracunga. Hodi kuwa. Kuna watu. Ngoja ngoja. Asanti sana kumbe this time ni aje mwanaume chunga. He, we. Kumbe ni sumo. Yule gaidi jamaa mwenzetu ameogopa zaidi. Ah, wewe hapa nako. Aya. Eka kariki. Kairetu yuaduda. Chukua piro. Sumo. Hey! Ah, nimeshika tena ni fupi. Ni urariganirwo na ihenya muno sumo. Wah! Alright. Kariki. Wah! Vitu ni vibui hapa sasa zinamenyana. Morio namna gani chunga? Kajagiri kweli amejam vilivyo. Wa wa wa. Ehe. Iko nini? Kama ni vita ni vita ya mtu mzima. Wa! Ndidagutha mundu uguo. Halo. Sasa. Yeah. Gafura kuangalia kike hakuna. Ngai. Supu wangu ameenda wapi? Kabagiko tu Morio ndiye ameachiwa. Akashindwa kwani ameanguka mpaka kule chini. Wacha kufika upande wa pili kule daoni. Alishindagwa kwani? Bibi akateremshwa na nani huku? Wacha wacha maskini kweli hiyo sasa tena ni shida. Hello, unataka lift? Kumbe akajua ni Naomi. Na pahali Naomi yuko shida. We, umemuona Kelly? Ati Kelly unaingia ama uingii? Cheki. Na ulimchukua lini? We ujue ni wazimu.
Never.
Rĩrĩa ũkũrũaga rĩ, tondũ ngĩonire nĩ ũkĩrũaga rĩ.
Where did you
Yes, venye ulikuwa unawatandika, mimi nikakuja nikamchukua kike, hiyo ndio kazi yangu.
help?
Imagine.
Why? Because you were winning, that's why.
Yes, na sikukusaidia sababu ni kwamba kumbe ulikuwaga una shida. Ũragĩteithia mũndũ ũrahota nĩkĩ?
Every with
Yeah? Niko hapa sababu yake Kelly. Na Kelly kumbe tu mwenyewe kweli yuaonekana supuni kama yuajua chochote. Safi. Kumbe sasa aliweza kupatiwa ile kinyu, yani ile dawa ni kuongea ukweli.
Tremaine is missing.
Ehe.
Yes.
Tremaine, you're looking for him. Why?
He said that he would come marry me.
Eskia.
Sounds like she's been hypnotized or something.
Aha.
No, she was probably given a dose of T, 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 T.
Wasikia namna gani amepatiwa dozi ya T T T T T T. Inaitagwa talk the truth.
No one would use that name for a drug.
Hey, decorator. Till they tell the truth isn't sold.
Tell the truth.
Only
Hivyo ndio uwaga inaitwa. Ati?
hasn't got a chance, a typical...
Na ukweli ni kwamba kumbe kwa yani binadamu kama wewe, nikikupatia hiyo unaongea ukweli. Lakini mtu kama mimi, mimi nikaa ngumu akili zangu already.
Right?
Yes. Hakuna kitu inaweza fanya. Okay. Tuko kinyaditia we.
Kind of gifts to...
Na sasa Robe, kuna chochote chenye alikuwaga amekupatia?
Pain, wine,
Wasikia nini? Vinywaji sema.
and I
Ehe.
Na vitu zingine za harusi, at least mazawadi jamaa alikuwa ananiletea. Sasa kike jua ni kwamba anaongea ukweli. Yes, una habari hata mwanaume hapa akachanganyikiwa.
I mean, why talk about sexy gowns? Why do you hear about that?
You need an ice cold shower. Did Ken use a safe? A safety
Yes. Bwanako ama yule jamaa boyfriend yako, kuna chochote kitu alikuwaga yuatumia kitu kama safety box ama kitu kama hiyo? Kike alianza kudai ndio, lakini sasa shida ni kwamba hajui pahali na penye ile safety deposit box ilikokuwemo.
I forgot.
I forgot. Mwathani. Sasa hii ni shida.
Explain.
Hebu elezea vizuri.
Near a shoe store.
Oh, kumbe sasa ile dawa manze imemkalia kike. Yuarara sasa.
Mate, is it?
Ate woi maskini kalituna. We, wachana na yeye. Hata umemuuliza maswali mengi sana.
You, I
Unafikiria namuuliza haya maswali sababu nisije, yani ndio nijisaidie. Wacha upuzi. Namuuliza haya maswali ndio kabisa ajisaidie, nijaribu kumsaidia na niweje kuona kama kwamba job yangu itaweje kuwa rahisi.
Count.
Nini Morio? Hata kesho ni siku.
Yes.
Asanti.
Right.
Wacha alale.
You make I'd like to bust you in the nose.
Aha.
Gonna use decorator techniques, find me some drapes with a matching couch.
How about I rearrange your face instead?
I'd crush you.
Yeah, crush this.
I'd have to find it first.
You're both acting like children.
He started it.
Did not.
Did too.
Right. Asubuhi kesho yake sasa, kumbe una habari kairetu sasa ndio aliweja kujisikia. Alishangaa pahali na penye alikokuwa. Do you remember anything? Mwathani. Ha?
Alexander made me some coffee.
Imagine kwamba kumbe sasa niliweza kwenda kwa Mr. Anderson akija kunipatia kahawa.
Hey, Mason.
Wewe ngoja. Niki, wacha fujo.
Go, Lance.
Ni athie kuria arathie.
We
Si hata mimi ulikuwa umenifukuza ukanipeleka kwa airport. Ulikuwa unafikiria mimi mwenyewe ni mjinga? Singeenda popote bila pesa yangu yote.
Some
Igua. Wewe chenye tu unaongea ni mambo na deni. Hukuwa na habari huyu kike alikuwa yutaka kukufa.
No.
Lakini kumbe chenye na ambamo hawajaja kuelewa story na huyu Johnny. Unacheki Johnny haezi akaenda popote bila huyu kike wetu atambulika naye pale kwa jina.
Macy, if it's true, you can't the locate.
Yani bila kike wetu. No, shida ni kwamba kumbe una habari namna gani? Mori anajua vizuri sasa kairetu mwenyewe ama yeye alikuwaga ameajiriwa akiwa ni kama personal bodyguard wake huyu kike. Kwani babake Kelly alikuwaga ni mdosi sana upande wa Hong Kong. Na kumbe wa sasa hivi hangaliweja kuitikia kumleta Kelly ama hangaliweja kuitikia binti yake akuje Tokyo bila ya kuwa na bodyguard. Sasa shida ni kwamba unacheki jamaa amedai ni ya kwamba yeye mwenyewe kweli anakuja kutafuta ama bwanake ako na deni, lakini hakuna deni, best mwenyewe yeye mwenyewe ndiye personal bodyguard wake kike. Safi kabisa kidhana nyakati zenyewe zile ni za majioni jioni iko nini? Sasa ya nake mundu agioka agiula seti ya githugu limo limo. Aha. Mdogo mdogo kumbe una habari nini? John Teyu ataka kujua kama kwamba Kelly ako kule manyumbani. Kidogo kumbe kufanya uzuru. Mundu. Wewe ako wapi? Kelly ameishia. Lakini kumbe una habari nini? Lini anajua already Kelly ameishia kwa sababu ako na miongoni mwa wale mamanzi wake na anajua vizuri pahali na penye yuko. Kumbe nini? Supu alidai ni kwamba kumbe anataka kuingia kwa kilabu. Ako na mahasira mengi sana. Bwanake mwenye alikuwaga ama chali yake mwenye alikuwaga anafikiria ndiye atakuwa bwanake. Kumbe ashawaja kugundua ya kwamba huyo jamaa already sasa ni spy na anatafutwa na kila gaidi area zenyewe. Cheki enduthoki nyamũ nĩ kũringa igĩrĩ ithatũ. Sawa. Wenzetu na wao kata kauli ni kuja kuingia upande wa pili kule ndani sasa ya ile klabu, wajue ni aje. Kike anaitisha tu, wako hapa na Naomi. Ehe.
Warren, you make it.
Ei, utakufa umekunywa nyingi sana. Nili nirabia. We, mwendia.
Barkeep.
Barkeeper.
Another
Another double. Yeah, right. Wenzetu kumbe sasa kududa inadi wakaweja kupata sasa kike ndio ako maximum. Naomi aliweja kuja kuelezea mnajua nini? Kama mnataka matusi ingieni pale.
Is that
Kamekunywa, kamelewa. Hiyo ni ya 8. Ate? Waseme fika nani anataka kubaiwa? Mabeste sasa ilifika kiwango ni kwamba waweje kuangalilia, yani kujiangalilia kike.
What did you put on it?
Nini bana eh?
Smells like a peach.
Yes. Si alichujwa na boyfriend yake.
Enough.
Anaweza kuwa manzi yako pia.
This?
Nikuenda. Kudaima. Oh oh. Huyu kweli ako na shida. Huyu ako na balaa. Anayeciragia ta mwana niki? Ha?
I'll bottle it up like you, huh?
Alright. Sasa ilibidi kumbe Morion aweje kuingia hapa ati kumtuliza supu. Ukikunywa zaidi ndio utajiharibia. Kwa hivyo hakuna haja. Wa, sema maua.
Isn't a flower. You picked a weed.
We've all had a broken heart. I know you will love again.
Aha. Usijali eti sababu ni kwamba chali yako alikuacha.
You lost a man.
You lost a man. Kwa hivyo unaweza pata mwingine tu. Kiki akadai ndio.
He was only a man.
Yes, he was only a man.
I can...
Robbie alikuwaga tu ni mwanaume. Like you said.
What about self-respect?
Yes. Hebu imagine sasa pahali na penye nilikokuwa maisha yangu.
You know,
We umeanga tuonaga mbere. Chali yangu, waga uoni mbele. We wanga tu nakaa hivi hivi.
fences.
Oh, maisha yangu imagine. Huo chizi na venye nilikuwa nimempenda. Akaniharibia life. Isitoshe hiyo haya yote. Uchungu wa wazazi na venye tulikuwaga mpaka tumekosana na budagu eti sababu yake Robi. Robi ndiye nani? Kiki alianza kilio. Sasa ubaya ni kwamba hapa wasena wao hawajui kupembeleza ni kumaanisha nini. Sasa hiyo ndio bara.
I won't let go.
Manze sitamwachilia tu hivyo. Tugathaithagwo atia? Alianza kilio. Hey, wase wakifikiria tu eti ilikuwaga ni jokes kuongea. Manze kuja nililie hapa. We. Na venye Lina anakuaga kichwa, aongee sasa. Tukuga atia? Tutasema aje chali yangu? Heri kunyamaza. Wolala. Lakini walielewa haisulu. Wacha alie. Baadaye atakuja kuelewa sasa. Sisi tunamuokolea maisha yake kutokana kwake yule wazimu. Alright. Right. Asubuhi kesho yake sasa. Kumbe kairetu ni aje anauliza ya kwamba ni nani alikuwaga mlevi jana. Mabeste hawataki kuongea. Sana sana kumbe una habari nini? Johnny anaruka. Ndiroria atiriri, ni ndirari mũrĩu mũno hwai. Nilikuwa mlevi sana. We, oya mwena ũmotho.
Go Club.
Yeah? Go right. We, kwani ndio unatuendesha? Yes.
Exactly.
Kennedy anajua pahali na penye tunaelekea.
Is what I meant.
Safi, kumbe Supu akaweja kujua vizuri ni kwamba machizi hawataki kuongea stori za jana. Yeye mwenyewe kweli alilia sana kama mtoto mdogo. Asafi kabisa. Sasa hivi ni kwa safety deposit box yenye, yani lenye na bamo walikuwaga wanaelewa eti Robi chali mwenyewe angekuwa inadi. Sasa shida ni kwamba ili hoteli inakuanga bigi. No noma ni kuwa hawakuaga na habari ni kwamba hoteli lenyewe lilikuwaga ni la chizi atambulikanaye kwa jina Sukamofire. Na Sukamoto jua kwanza kama kunaye adui yake ni huyu jamaa mwenye kabuti refu na jina Lini. Akionekana huku jamaa anakatakatwa vipande vipande. Cheki. Waliingia upande wa pili kule juju. Wasiwe na habari already venye tu wakaduda inadi. Sukamoto akaweja kujua ya kwamba mabeste na wako hapa. Alright.
There we go.
Vipi? Kauzi kumbe sasa una habari ni aje? Githana wakati anafanywa mesaji tu hapa na mama, yani mamanzi wake mdogo mdogo. Kwa wenzetu na wao ni githana wakati kumbe sasa wanadunda upande wa pili kule githa. Rocker room kabisa wakaweja kuelewa alright.
It's open, we can't turn back.
Aha. Mjueni kwamba kumbe kitu tukiweja kufungua hiyo sasa itakuwa ni story nyingine. Bahati nzuri Kiki alikuwa mpaka na passcode. Cheki mambo. Wa dada. Fungua ndani yake tafash. Maskini wamekuja kazi bure. Hakuna chochote. Yani hakuna ene. Wo lala. Akaletwe igatei. Ghafla kasimu kalikoroga. Mwenzetu alikuwaga yuataka kujua huku ni kwako. Ni kwao.
Club is owned by
Wasikia namna gani the club's owner Sukamoto ntuthiei. Ati? Bye bye. Bio bio za nini? Kai. Mwanaume ulikuwaga umefikiria wewe mwenyewe ni mjanja, reke nyambe hure ndume hajuke. Bas. Mwenzetu hana bahati.
Here.
Kumbe Sukamoto kuingia.
I'm Ito.
Hawa wawili nawajua.
These two I already know.
Yes, these two I already know them. Lakini
Who the hell's this?
who the hell is this? Na Sukamoto ama kulingana na story yake Lin, ati alikuwa amepatiwa kazi na Sukamoto aweje kupiga bibie na Robi picha. Kwa hivyo Lin alikuwa anadanganya. Wenzetu wakajua hivyo.
It's a risk.
Bas, sasa kuja kwenyu hapa ni kuhatarisha maisha yenyu.
In any case,
In any case, kama nyinyi wenyewe ni ma investigator, ma undercover agent, bas maisha yenyu yameishi hapo. Jogagira ndo na ihenya mara moja. Kiki akastuka. Na imagine venye jamaa alikuwaga amedai eti ni kwamba kumbe eti yeye na Tsukamoto ni mabesti. Ali ni kuitetera. Sasa hapa ni kujitetea haraka haraka sasa. Iko nini? Kike wetu Kelly bahati mbaya ni kwamba kumbe ajui vita, lakini asanti sana kuna mabodyguard wawili wenye na ambao wanakaelewa. Asante sana. Oh yeah. Right. Kwake John T. No niguo irore ndoritie. Aya. Ah, lini na yeye? Sasa hapa ni kujitetea mikononi mwa wale machinery. Kwenda rudi huko ukaoge. La la la. Madem. Hey. Jamani ni mbaya. Salara. Fasta kumbe una habari ni aje? We, poleni. Ya sikupenda kwangu. Mbio mbio sasa ni waruje kutafuta geta we. Kumeharibika, kumedhoka kigafra. Aha. Warara. Mashinari nao kumbe una habari wanazidi kuwa wengi. Maskini sasa hiyo ndo shida kubwa kwa wenzetu. Tizama upande wa usaidi baba. Bado mbororete munaelekea wapi? Makosa. Iko nini? Safi ni aje? Bakora mkononi. Alright. Mugutugia nginya ri? Ehe. Salala, brother ni kubaya. Kumbe kwake John Ten nikakwambia ni mua fire. Jamaa moto kubwa. Lini vile vile. Ayeya. Yes. Nanga nikio mwandikagwo muri aingĩ tondu mwana mahuti kũhũtha. Ngoja. Kasupu ni makonduta nguo aya. Ngoja. Iko nini woishe manze, kumbe nimeangusha nini? Hadi bagi yangu. Best ni kuja kuirudia bio bio, inasemekana hata hiyo ndio iko na pesa. Oya mumirehea. Kumbe maskini hawakusikia. Amesema aje? Ati tuendage yeye mwenyewe atapigana na wao. Sawa. Safi. Sasa kumbe una habari ni aje? Waliduda. We, eria yolimo. Mutirigo twero tuthiage. Safi, waliingia kwa gari. Faster faster wachoma ngai ici. We! Nilisema muilete marivasi ni pepo. Maskini kumbe sasa una habari ni aje lini akajua vizuri. Achukue shortcut kabla sasa ni atandiko akufe. Ah! Kwenda. Oi. Gafra. Makosa kumbe una habari ni aje? Alipata ka skating boat hapa. Kaka injini yaga niko kega. Kumbe washenzi na wao wakachukua tu bike twa wenyewe. Mbuga puga tunyamu ni turusha yenye yenye. Ni atia. Ehe, Morio iko nini? Makosa washenzi na wao helio limo. Kareke. Unauliza. Ala, mwingine hapo. Santana. Wewe, mwanaume iko nini? Ehe. Mbio nikiaya. Turanina raini ngi ũrimũ ĩ. Eh? Kule kwa stairs mbio. Mũriũ na yua furahia tu. Gaka kararuka wega. Nini? Andu aturusha anake. Chungeni sana. Right, ni mtaani sasa. Iko nini? Salala. Ukai abatayo na inyue. Ehe. Totoro tutindikirwo. Iko nini? Makosa kumbe una habari ni aje? Mori anajaribu shortcut zote at least ndio apoteane na wao wajiga. Oh yes, ni aje? Olala. Atawezana kweli ama nini? Ehe. Olala. Aha. Bas, kule kwa zile corridor cheki chochoro. Washenzi na wao wanakuja wakiwa express, juu watu wao ni tu bike. Wengine na wao wakaona hapana, wanajua tu inatoka kushoshera. Ndikakau urauga kaiji ni muri uchunga maskini kupitwa na wewe na gari. Kumbe sasa ni aje kudadia gari, wajiga na wao wakadadia. Eh, haraka bebu wewe. Najua ni kwamba lile gari limebeba zile madinga zingine. Asante. Dere naye kumbe hana shughuli. Nigethana wakati anaongea na manzi yake. Makosa siwe na habari kule kwa zile magari akakuja kubeba. Leo hii anaenda kufutwa kazi na General Motors sababu magari zitafika already kama zimebondeka bondeka. Mwanaume safi kabisa hapa ng'ang'ana. Iko nini wewe? Tiga ibero.
Cheka tu. Wa! Cheki magari, yani magari zake nazo venye zinafanywa. Wewe na wewe chunga kwenda express. Mũriũ naye anafanya magaidi waweje kuboda boda madinga. Neria mothe ukimukeheria. Ng'eni. Dere, wewe chunga sana. Huyo aling'oa moja maskini, kumbe sasa akaachilia clean makosa. Mwanaume chunga kubonda bondwa na kuiachilia clean, sasa zitaanza kwenda chini moja baada ni ya nyingine. We lio limo safi. Iyo kung'oka. Uria wa uria amba ukiamba utige guthie na ndikurikitie nawe. Ngoja. Wa, hiyo ilifika saidi za chini. Kumbe kule kwa barabara hawa nao uaga ni wenye wanakuja kwa yani kwa speed ya bio bio. Sema ajali nazo. Ewege mwibagei salalai era pili ndilo hilo wala la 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 makosa. Najua ni kwamba ni kwa rodi. Gatonye nduri wĩra ũhana atia mũndũ atĩra mathiko agathikwo arĩ we. Sawa. Vipi? Wenzetu na wao ndio hawa githana wakati wa kamkamu wakaja kupata orde kule barabarani manze, jamu imejaja na wakaja jua vizuri orde Morio ndio huyu na yutambani zaundini waweje kumbaba bamba waraka bebu wa wewe safi yuaitwa Lin sawa sawa, mbuga mbuga nayo safi, alijichup kule ndani, kumbe wacha magaidi kuangalia. Sasa deredi alistuka nikikulia hai, wacha ati kushuka shuka iko ni lio limogige sawa haraka haraka jangili ni aweje kuingia kwa gari bio na ni aweje kuwafuata wenzetu. Iko nini wewe? Morio kumbe una habari yako na bude. Walistuka sana na wakaja kushindwa kwani huyu jamaa walala kwani yako na kila kitu. Fiatua gurudumu oh oh. Tumujiga na tuwa maskini kumbe ni aje. Sema kama uti kutupa bao. Nyoto ni twenyitereire. Ah, makosa. Woi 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 woi. Tunaenda wapi? Washenzi. Haraka haraka. Washura. Wodololololo. Makosa. Hasara tupu. Wow. Washenzi mngekufa hata nyinyi wenyewe mweje kusikia vizuri. Haisulu riwalo na liwe, lakini sasa shida ni kwamba wenzetu na wao hawakumwamini huyu mwanaume hata kidogo. Ati private yai ni ugutwira ni wewe. Kai ni na mucigata nyone. Muri akajua vizuri sasa huyu nyang'au akiwa na bunduki hiyo ni shida. Cheki emergency. Bunduki jamaa alileta mbele. Alafu nikigea tuboike uguo.
Japan.
Yes, we ni nani?
Prove of your gun, right?
Yes, ulituambia vizuri ni kwamba wewe na Tsukamoto ndiye alikupatia kazi. Kazi yenye na baba upige picha za chali yangu na mkewe. Kuliendaje hakukujua? Agahau mbica ni kugura ndagũrire. Ulinunua kutoka mikononi mwa nani? Kwa hivyo yaonekana ya kwamba wewe Lin unataka kututumia zaidi ndio uje kufaidika. Pole sana. Tea ulemu. Hatukuamini kutoka sasa hivi. Dume. Ndimwete toro wiki ng'ima mũkarĩa gwakwa. Mũcoke rĩu ningĩ mũnjikie nja.
You're going to need me.
You are going to need me. Hapana.
Listen to us.
He is useless to us. Tea bulemu. Chuka. Mara moja. Okay. Hey, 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 we.
So, how much were you lying?
How much were you lying? Kumuhusu chali yangu. Maige we. Maige. Eh. Lakini hiyo ya picha ni ya ukweli. Uma, dume. Unasema tu ile bad ya ukweli. Bora useme hao mengine. All right. Karibu gicokie. Ni atia? La la la. Jamaa sasa atachapa karesa. Imagine. Oh oh. Kike sasa ameona kumbe hana otherwise. Ibaki ni kwamba kumbe ni kana hakuna mtu mwenye nabamu anaamini. Itabaki vipi? Alionelea vizuri sasa hivi na aweje kupata kuchomoka, aweje kupata kuelekea kule kwa airport. Lakini
I'm going back to Hong Kong.
Morio akadaini kwamba vile vile naye yuelekea upande wa Hong Kong, heli sasa na waweje kuandamana na Kike.
Hey, John.
Supu akadaini kwamba kumbe wa sasa hivi yuataka at least kwanza na aweje kurudi kule manyumbani mwake huyu jamaa na jina yani Robert ali yake aonekana kwamba kumbe atampata. Jambo na lenye na ambamo lilimtisha mwenzetu na akaweja kuona hapana, akimuitikisha Kike. Sasa hiyo itakuwa ni story ingine. Jua nikakwambia Supu mwenyewe Morio alikuwaga ni bodyguard wake toka siku na wakati wa kwanza.
Hey, what's that?
Hii ni kikiria. Koma koma pumbavu. Moja kwa moja ampeleke mpaka kwa airport. Bio. Warudi Hong Kong.
Area Japan kumeleta noma. Asanti sana. Nyili mwisho na gudi kwenda kidogo akapata uridi, kumbe sasa petroli hapa hakuna. La la la. Iko nini bana kwanza, yani kwanza wa make sure kwamba kumbe sasa hivi at least ni aje. Ehe, jamani kwa gas station. At least kumbe sasa ni apate petroli. Kumbe bahati mbaya hakuaga na habari supu na yeye sasa angaliweja kuamka Kelly angalijua already story ni mbaya hapa. Na weje kuelewa vizuri huyu mwanaume mwenye anadai ati ni chali yake, huyu msee manzee si mtu wa kuaminika. Alright. Ehe. Alipaki kagari pale kando. Yes, aweje kupatia magari zingine nafasi na akaweja kupata Kelly eti yako mtuno. Kumbe kasupuna yeye ni aje? Ehe. Alijisikia kitambo gani na akajua huyu jamaa ni Mark Mende. Heli nilale nje nijue hakuna place nalala, mambo yatakuwa mengine. Cheki. Alipiga simu.
Close to it right now.
Wasikia nini? Eti tuko na yeye na ninamleta tu sahi sahi. Boss, binti yako ako sawa. Binti ya nani? Bio. Amejipa shughuli. Alright. Yeah. Ngai. Ate we wase. Nakakiuma alithibitisha. Kauma. He. Hii ni mbaya. La la la. Nazaze mtu wangu.
Hi.
Unataka usaidizi? Ghafla kumbe ni kikosi chake Lin. Ehe. Ithuĩ tũtiendaga kũthakwo na ithuĩ. Ukisikia sasa ni mademu wake Lin. Bosi yangu mlimchukua mkampeleka wapi? Dinga lake linakuaga na traka haliwezi likaibiwa. Ghafla ati Morio sasa aliweja kuona huyu ni Naomi akiwa soro. Atang'ang'ana naye. Akũra nginya ũrĩkua. Ngoja. Nĩkĩ? Kairetu chunga sana nĩkĩ? Ala. Besti akajua ehe. Unafikiria wewe ni mjanja? Tuone ni nani mnoma kuliko mwingine. Lin ako na haja na wewe na ni lazima tukupeleke moja kwa moja mpaka manyumbani. Ndile wiki. Mwathani. Pole. Nimeitikia. Na hawa ukiwacheki eti venye wako warembo watakufanyia vitendo ushangae. Safi kabisa. Kwa hivyo express manze, jamana tutakuweka comfortable ushangae. Kidogo kumbe una habari vipi? Kike wetu Kelly akajiangalilia yale yote. Kamuti ndiko aka sasa ningedhana wakati kanafika yani makijani. Twagera njĩra ya corrugation mwanake we haha negenete no kũruruma araruruma nda.
Enjoy.
Chali yetu ni aje? Sasa ile njia comfortable aliambiwa ati atapelekwa nayo. Wacha tucheki. Vipi mtu wangu? Ulicheza na mademu wa mdosi wewe eh? Ngoja ngoja. Mara hiyo hiyo aveje kupelekwa mpaka upande wa pili kule manyumbani. Kule raugite ndũngĩcoka rĩ, nĩkuo rĩ. Ici nĩ ngoma theri.
Yeah, you could do
Nĩ tondũ ndĩramũmaka kamwe kamwe, ndĩrĩmũhinyaga mbamba rĩrĩa ndĩrĩmũhũraga no mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ah, panda huko juu juu. Wacha fujo.
your video.
Shut up.
Ehe. Nyamaza na upande juu.
I said shut up.
Aha. Wa pigu kwa kiti. Sasa wale kiole ki. Nugu. Unaona akitheka? Nugu ine.
Not
Sasa umenifunga pigu, niko hapa na Kelly hajulikani pahali na penye yuko.
Lee.
Kumbe jamaa aliweja kujulikana yeye ni nani?
From Hong Kong, age 29.
Wasikia nini?
Somehow I pictured that.
Ehe.
At 17, he went to China, where he joined the National Martial Arts Academy, where he won 4 consecutive championships.
Sikia.
Come again?
Ebu rudia hapo.
In
Alipigana vita mara 4 bila kushindwa.
1994, hires out as a private detective and bodyguard.
Ehe. Kahiga kana ukira. Hey, wacha fujo. Ketukulikirie karugano. Wazimu.
Recently hired to pose as an interior decorator for the sum of...
Wasikia nini? Recently jamaa mwenyewe aliweja kudai ati ni mwana interior decorator, ndio kabisa aweje kumu, yani sababu alikuwa ameajiriwa na mmoja miongoni mwa wale mataifuni, yani Masonko upande wa Hong Kong, amlinde binti yake.
Now you can't find Macy.
Lakini sasa shida ni kwamba hata yule binti aliweja kuambiwa alinde hawezi akampata sasa hivi.
It's me, all right.
Okay, ni mimi.
Know it.
Lakini sasa wewe mwenyewe ni nani? Huyu jamaa failo yake hata ijulikanangi. Na ukacheki already sasa kila mtu anajifitia mwenzake.
For instance.
Laurie, better find Mason.
Loi, nenda sasa uweje kumtafute Kelly haraka iwezekanavyo. Okay?
And your story?
In your story,
Not a detective.
wewe sio mwana private detective.
Alvin was
Lakini uliweja kulewa ama uliweja kulewa hapa upande wa, yani wa Japan baada ya wazazi wako kuja kufa upande wa China.
Jamaa ulichukuliwa ukaletwa hapo ukiwa kama refugee. Toka hapo hakuna story ingine yako. Kikolete mani, leo nataka kukufungua pigo, lakini uniahidi kitu moja. Tutafanya kazi pamoja. Nimejua we ni bodyguard yake Kerry. Na mimi manze niko na haja sana ya kuja kupata zile stakabadhi zenye Robi aliweza kuiba kutoka mikononi mwake Tsukamoto. Sababu hizo stakabadhi zenyewe manze ndizo tu evidence yenye na bamo niko nayo.
Okay, pal.
Aha.
He didn't. Tell you what, you'll fly business, not coach.
Eskia. Yes, na mwanaume kumbe akadai ni kwamba we na kitu kingine nikikufungua hakuna vita tafadhali.
Yes.
Okay? Rĩu ningĩ muoe rĩngĩ kĩrũa naki.
Okay.
All right.
You bet.
Taba ohore haha.
Just really are.
Fungua fungua hapa. Kwanza hizo mikono nasikia manze zimeganda ile mbaya.
Tell you the book.
Aha. Yani mojo he mathaa merĩ wĩna ciirĩtu ciaku. Ngoja. Kũringana na ũrĩa ndĩraigua amani. Acha acha. Testing. Wa. Hey! Ndake. Tiro ũcio. Yakwa ĩthiragĩra o haha. Yaku wanga inaishia hapa hapa. Nĩguo kuga. Sawa, hakuna shida. Karike. Jua ni kwamba sasa ni majumbani mwake lini. Na anajua kila kitu ama kila silaha pahali penye inakuaga. Cheki. Waya kai. Kajamaa kumbe ni mubaya bodyguard. Anapigana na maasira. Woi! Iboi. Tulia maru. Baf. Ukanjohani. Ulinyonaga ukanjita baba we. Eh? Ngoja. Sasa ilibidi maskini venye lini ametwarwa bio. Akaona hapana, hapa sasa atatumia ujanja wake. Cheki. Finya pale. Jamaa nagongwa kuya. Tire gya kuiyira.
That's cheating, you bore.
We, nani ameiba?
I'll for you.
Nani ameiba? Nyumba ni yangu. Na no ndigetie bakora. Raudi. Shoki ya stima. Ene, no uici wothe wĩ naguo. Jamaa uko na ukora mwingi. Wa, mũriũ aliruka upande wa pili ghafla. We! Oka. Hata yu unadai shoki ya stima. Ngoja leta. Kisu. Hii. Kuria guthura inya nginya tubindo ina tuo. Ngoja ndukambe kugutha uru. Usinigonge baya. Okay, siwezi kupiga shuku ya stima. Hata nilikuwa nataka kukugonga ngumi mzito.
Use my...
Nyape kuringa o.
You're no...
Wapi athuke thuro uyu waku endete ũũ. Kai. Mũndũ wakwa. Kana ngoite okueku. Ngoja basi nakupatia fundi na kupatia mpaka marazi sawa nimeitikia. Sawa. Ũrimũ mũthemba ũngĩ ndikenda ta ũcio. Kuniletea kwanza hao wanawake wanishike itakuwa balaa. Akai hapo no ndageithio. Nyuma mwanure.
Being Japanese and half Chinese has been an asset in my work for the Defense Ministry.
Safi. Asikia ni kwamba kumbe wa sasa hivi mwanaume alikata kauli, lazima sasa aje kumuelezea yani story cha ukweli. Morio sio mwana PI, ye mwenyewe alikuwaga mwana CIA, Central Intelligence Agency. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa akiwa ni kama mwana CIA, cheki kitambulisho ndicho hiki, ndukona kingi ta giki. Ai, gĩkĩonga gĩa kwĩyakĩra. Acha.
Be not.
Nilipatiwa kazi. Sasa akaanza pale vi kumpatia story ingine.
Tremaine. The real Tremaine.
You must remember Anderson. He and Tremaine are CIA. They used their investment firm as a cover.
Asikia.
Got close to some top gang leaders.
Walala.
So,
Sasa alikata kauli ni kuja kumpatia story ikiwa yote yote.
fine.
Robi alikuanga kumbe wa sasa hivi vile vile ni mwana CIA. Lakini akaweja kutupatiwa kazi akiwa ni kama mwana undercover. Shida ni kumbe best kuja kupatiwa kazi akiwa ni kama mwana undercover, akaingia kwa kile kikosi chake huyu Faramang'a Jagiri atabulikana kwa jina Tsukamoto.
Would you?
Hapo ndiko bahali na penye na ambamo mambo yakaharibikia. Na cha ukweli ni kwamba kumbe wa sasa hivi wanaongea Robi mwenyewe ako na evidence yenye na ambamo kumbe sasa hivi mwenzetu ndio ako na haja na anaihitaji zaidi. Kwani bila evidence, amini usiamini, sasa ye mwenyewe hakuna chochote chenye angaliweja kupata kutoka sasa kwa masupiria wake wenye walioweza kumpatia ile janta.
I told you this was deep.
I told you this was deep. Pahali na penye wanaelekea.
Exactly.
I won't leave then. What do you say?
Right, na mimi kairetu siwezi nikamuacha. Unajua hivyo. Ndirakireka niki?
You'll probably beat me up.
Yes, na sasa nikikataa utanichapa. Iko nini? Kike naye alikuja kwa police station.
Everyone's attention. Can I help you?
Ati nikusaidia namna gani? Kumbe superintendent alikuwaga anaitana. We Suzuki, kuja hapa. Leke tuambe tuirwo. Nasema hivi. So kwake senator kuna wanaume wawili waliingia na mwanamke mmoja wakamchapa. Nataka mara moja washikwe. Hii kaitu kusikia wanaume wawili na mwanamke mmoja wakachapa senator na mabodyguard wake, kakaumana mbaya.
Na alikuwa hapa asaidiwe, ako wapi? Mlembo hana lingine. Maskini wa Mungu aweje kujipa shughuli sasa hivi. Ni mtaani, ni kwa wenyewe, si kwao Hong Kong, hali hapa ni saidi za Tokyo. Shida na matatizo dadi. Hana ene malazi sasa pale ni kubahatisha. Chakula vile vile ni kubahatisha. Sababu ni kwamba kumbe place na yenye naba mwangetulia makosa ilikuanga kumbe wa sasa hivi ni kwa Lin. Lin mwenyewe wakakosana. Cheki. Yuaona chakula njaa manze, kumbe sasa ina mkabi, yani anaihisi maradufu. Mwathani nini ojikarire ndina ng'aragu. Na baba ndio atanga ani aje, kumbe ni aje akina rogoria wako hapa na pum pum brother yake. Iko nini wewe buleta zako? Faster maskini kumbe kaliachiwa, yani kaliacha zako. Walalai.
She going?
Gathiĩ kũ? Atwendie igoti. Tuone gĩa kũrĩa. Wow. Oishe. Imagine alilala pale hivi kwa phone booth. Ngware kesho yake tena ni awejue kuamka. Wololo. Sasa shida ni kwamba aliona katoi hapa. Oishe, unaweza nikopesha 10 bob? Kwa heli. Sasa katoi kalikuanga na kobole. Kobole ingaliwejua kumsaidia kike aweje kupiga simu sasa long distance mpaka Hong Kong, amueleze babake mara moja aje aweje kumchukua sasa kule kwa street za Japan, yani Tokyo, sababu hana ini. Kumbe akaonyeshwa namna gani na kutumia bodyguard mara moja pahali na penye huko utakuja kuchukuliwa. Sema njeve manzina ni ngware ngware imemkabi, yani imemshika. Na cha kushangaza tena amelala nje na njaa pia. Umelala kulazimu wazimu yuatetemeka. Sasa kumbe yule bodyguard aliduda ni mwenzetu, wewe unaruta lyaku lyake cokia lyaku. Unavua hapa jacket kama mjinga. Kai nani wamenikumbuka? Kai magui maya, sitaki story zenyu. Nyinyi kwanza ni wakora. Kwanza bodyguard wangu anakamu. Budagu kwanza ndio akaniambia, nauza mama mzee amestunya. Sema mwanze anakuanga na nguvu kama gorilla.
He'll hit you both.
Eh?
He'll kick you both.
Manze atawachapa.
And he's coming right back.
Na anakamtu sai sai. Gorilla. Gawana, naigua. Narikia kuhunjia.
Stop it. I'm only here because you requested that I...
Safi, si niko hapa hivi sababu ni kwamba kumbe budako ukampigia simu. Ati mimi ndiye bodyguard wako.
You call...
Hata umefanya vizuri kwani umeturahisishia kazi ya kukutafuta. Tafadhali rudi home. Eh?
Hired him.
Ala, kumbe una habari kairetu akaja kuona hapana, labda ni uongo. Mbio ya nini?
I'm kind of...
Piga hata ukipiga duru, hakuna chochote chenye kitakufanya nikuachilie. Dokile!
Would you like me to take you over?
Nyamaza!
You're behind?
Hey!
I'm gonna take Ken Tremaine.
Na nitakugonga baya.
Head with a big rock.
Nitakung'oa meno.
Stop it or you'll wrinkle your face. And it'll stay that way.
Wewe. Hey. Kunigonga sura ni akira. Kunigonga sura ndio sitaki. Sana sana. Inabidi namna gani? Safi, kumbe sasa hivi unakuja kupata kuchomoka. Lenye na baba hakuanga na habari naro ni kwamba lile genge lake Sukamoto lilikuwa linasakanyana na wao vibaya zaidi ya sana. Tizama mambo. Kwanza supuni aweje kuletwa hapa at least kweli aweje kupata msosi ukasikia yani kwa wana habari amelala nje. Ululu njali kuanga amekabiliana nayo kwa yani kwa masaa 12. Shida tupu baba.
I'd best go home.
Manze chali yangu tuende home. Mimi sasa kube nishaweja kuona huyu Chalina jina Robe atafanya ni didi.
Since I believe that. I just hope you'll be okay.
Aha.
Hope.
Hata mimi mwenyewe nilikuanga nafikiria ningaliweja kuwatumia mungenisaidia, lakini sasa kumbe mimi nimekuachilia pia.
I'm her bodyguard, aren't I right?
Ujueni kwamba kumbe sasa mimi ndi bodyguard wako na kuna mtu mwenye anaweza cheza naye, ndio niko hapa.
You're
Yani tangu hizo siku zote na jamaa ulikuanga unaniumiza tu vako. Safi kabisa.
One.
Mdogo mdogo ni mpaka upande wa pili kule kwa gari. Jamaa paka ako na jugu karanga. Ici wako lako. Ona ikuheana guo tuhu.
Hey.
Keolie. Alright. Vipi?
Laurie, it's me.
Alright. Kwa dinga upande wa pili sasa. Jamaa yuwasikia, yani yuwasikia njeve hapa hivi akajua kumuonyesha kike. Yes, wacha uchukue jacket yako unipe yangu. Asante sana. Kumbe Muri na Elin ni mtu wa kuweza kuhisia hatari. Kele yaku. Na nini? Ndeke gũkũ. Wa, tutoroke. Munatorokea wapi? Makosa maskini, kumbe una habari mashina tena ni wengi zaidi. We!
Mutoroke ni viatue nyanga umenyete guku gutema ihenya tagũrũki. Nini bana nyinyi? Mawazimu safi kabisa. Kike jua ni kwamba yeye mwenyewe kweli ndiye huyu jamaa na jina Tsukamoto alikuwaga na haja na yeye. Kumbe Morio mwenzetu venye alinunua zile jugu karanga alijikosea tu hapo, sababu wenye na ambao wanakuaga machinery wake huyu Tsukamoto kila pahali. Alright, welcome. Wewe ndiye tuko na haja na wewe. Unaambia pahali na penye na baba boyfriend yako yuko, la sivyo mara moja utadedi. Kairitu akadai sawa.
Only I can lead you to him.
Aha. Only I can lead, yani can I lead you to him. Kumaanisha ni kwamba unifiatue, hakuna lolote lenye litapatikana. Safi. Mwenzetu naye kumbe sasa hapa akaweja kuelewa haki ya Ngai. Kwa sababu ni kwamba kumbe tu kike ndiye tuko na yeye mtu wa kuja kubagaini peke yake. Hakuna mtu mwingine. Akiweja kuangukia upande wa magaidi, sisi kuisha. Twathira.
Hey, stop it now, okay?
Hey, wacheni hizo story. Onogimwira. Vipi?
Trade me.
Supu kumbe sasa alidanganya na akajua kudai ni kwamba kumbe Robi chaliangu alidai ya kwamba tutapatana naye kesho. Uingize kwa gari.
Good care of her.
Take good care of her.
Murder the others.
Yes, wale wengine uauawe. Alright. Na sio hivyo tu peke yake. Kesho na yeye huyu kike pamoja na boyfriend yake tunamwangamiza. Na tunauga tu hamwe. Ngoja sasa tena wamempatia ama kike amewapatia maboi hapa kazi ingine gumu zaidi. Vipi? Magari ndizo hizo. Sasa mabesti kweli ni wakabilianwe na wao mambo mbaya. Wacha! Wewe kwaja niwe kitu kile kiuru. We jaribu.
Irons!
Kate kwenda. Right. Alikuja kuharibia Gatonye. Aya mushinga. Fyatua. Magazine ndio hii. Ndio hii risasi nugu. Kidogo kusikia siren za makarau, magaidi sema kujipa shughuli. Oh, serikali tutiguithanagia. Na kumbe hata hakuna serikali. Jua ni kwamba kumbe ni wale mademu wake lini.
Ready?
Ũhũrire thimũ rĩ? Ũrĩa menyire nĩ gũthũkire.
Word.
Ngũhũrĩte mbere. Cheki masupu. Hey boss manzi, mko poa ama mnataka tuchape watu? Hapana, kuna noma. Vipi?
Now what?
Na Lina kwa wapi? Tufanye nini? Best kumbe. Wewe, endeni home. Kumbe una habari namna gani? Mwenzetu nikakwambia yeye ni mjaja. Already ashaweja kumshika huyu mjika na jina Robi. Cheki pahali na penye amepiga seti. At what? Wa, Muri akastuka.
Them? Why?
Alafu imudu kali wewe.
Sir.
Nilikuambia mimi ni mwana Central Intelligent Agent.
Yesterday.
Kumaanisha ni kwamba kumbe huyu kauzi aliweza kupatikana wiki 3 zilizoja kupita akivuka mpaka. Shida kubwa ni kwamba chizi mwenyewe na tukaweja kumbamba.
See it.
Sasa shida yenye nabamo tuko nayo ni kubwa. Ya nini? Zile evidence zenye nabamo stakabadhi alikoja kuzificha, sababu mpaka wa leo bado na hazijaweza kupatikana. Imagine.
I'm coming to Japan. Where are you?
Asikia ni kwamba kumbe sasa akiweza kumkumbusha wiki 3 zilizoja kupita akiwa upande wa pili kwa kikosi cha wana CIA, jamaa aliweza kuelezewa ya kwamba huyo girlfriend yake huyu jamaa na jina Robert ndiye mwenye atakapokuja kukuongoza pahali na penye na bamo zile stakabadhi ziko, na ukweli ni kwamba ile evidence ndio wana CIA waliokuwa na haja nayo.
My cover as a private
Alright, sasa shida ni kwamba Tsukamoto anahitajika na wana CIA na anahitajika kube, yani huyu jagiri na jina Robi anahitajika na Tsukamoto na anahitajika kube na wana CIA.
hours.
And what now?
Right now, tufanye aje?
Papers. I can't prove anything, and Ken here has decided not to be cooperative.
Eskia. Sina vijikaratasi za kuweja kupata, yani kuwa ndio evidence, na huyu kauzi amekataa kuboga. Sasa hapo kesho lazima tuweje kuwa na plani moja wazimu, tuhakikishe ya kwamba huyu mjiga ashaweja kutupatia chenye tuko na haja nacho. Na si mchezo sasa. Kumbe una habari wenzetu walikata kauli ni kuja kuunda plani moja wazimu. Wanajua vizuri pahali na penye na bamo kike yule supu na jina Kelly alikoja kuahidi magaidi eti boyfriend yake atakuwa.
I really
Ala. Na kumbe sasa una habari mjamani mjanja naye akaweja kuwa contact wana CIA. Hii ni kumaanisha ya kwamba hata Robi mwenyewe akiweja kwenda kupatana na girlfriend yake hataweja kupata nafasi ya kutoboa. Liwaro na liwe.
And do I lose these?
Aga ya baibo jole hizi. Alright, unajua wewe mboge muno.
Ken.
Unafikiria wewe mwenyewe ni mjanja? Ngoja. Right. Kachizi alikuwa anafikiria ati anapelekwa kwa embassy. Na exactly ni ile yani meet point walikoja kuwa wameahidiana ama kike alikuwa amemwahidi. Huko ni kumwade. Shuka. Toka nje wazimu. Alright. Oi.
A parting gift.
Yes, hiyo ni zawadi. Sitaki upelekwe bio ukiwa kumbe umefunganishwa mikono. Todo hata ulitengerio. Haisulu. Na kumbe una habari wenzetu wakajipa shughuli. Hata hawataki kuwa lile saga likilipuka. Ehe. Chizi mtaani na yeye. Kwa sasa hivi kumbe na weje kujipa shughuli mpaka upande wa pili. La kushangaza ni kwamba kumbe hakuanga na habari vyenye na bamo kweli ama ni plani gani na alikuwa ameundiwa. Cheki. Kibahati mzuri ama kibahati baya alimuona Kelly. Na noma ni kuwa aiwajua vizuri hapa kweli ako na maneno mengi kwa manzi yake. Alimkosea, alimuongojea siku na wakati wa harusi, story ikaweja kubaki basi ndivyo hivyo. Ala, lakini sasa wamepatana mara na wakati mwingine. No kumbe kike alikuwa gatu amewekwa bait hapa na lile genge lake Sukamoto. Sasa hiyo ndio noma maskini. Wololo.
So you're here.
Ehe.
Get away.
Get away. Sukamoto na genge lake wako hapa. Ah, sema kama jeshi kwa wengi. Faster jamaa alimchukua manzi yake at this time na kupata kuchomoka. We, we, we. Bibi yangu, bibi yangu, we yoga. Urori laku. Hebu niletee bibi ya, nipatililia bibi yangu. Kumbe nini?
Now you die.
Leo unakufa. Ndulite ngohitite. Leo nimekupata. Cheki kwa wenzetu, kumbe nao una habari already. Wanajua ama wanaona kila kitu. Sasa shida ni kwamba hapa Tony ama mwenzetu Johnny anaona manzi yake sasa ako tabani.
Oh. Or they contact the police and the media.
Aha. Hizo stakabadhi ni kwamba kumbe wa sasa hivi ukiniua mara moja nimezipatia watu tofauti tofauti, na this time watawaambia makarau na wana media pia. Nikigituma ukorwo wi mugi mbere yakwa ũũ. Ngoja kidogo. CIA ate bas. Nobody moves na bunduki chini, mashinari walihandwa mara moja.
Want a good bargain? Help me escape from here.
Alright, unataka yani pale vitu weje kubageni kama wanaume, nisaidie nitoroke hapa. Alafu hizo stakabadhi nitazipoteza. Kiki akamuulizia hapa. Kwa hivyo ulikuwa na bibi ya huyu jamaa? Eh? Wewe gucokia atia? Eh. Okay. Ghafla maofisa nao ndio hawa. Nikakwambia already sasa nikashika maneno we. Sasa nataka kusaidia mara nyingine moja. Unishike tu hepe. Ati nini? Bas, alimchukua kike pamoja na kajagiri. Faster faster this time kumbe ni waweje kupata kuchomoka chomoka. Kwa wenzetu na wao wamekuja unyo unyo kweli. Wako na haja na Sukamoto na huyu kabuzi mwenye na baba wanadai ati alikuwaga boyfriend yake Kelly. Masupuna wao. Hapa ni kuja kung'ang'ana na wale mashinari wengine. Hawa wajiga wametusubua kwa muda, lakini 40 zao zimefika siku leo hii. Warora ku. Ah, mamanzi nakwambia ni mamofaya. Fasta watatu waliingia pale vi kwa speedboat moja. Vipi mambo kumbe kwa wenzetu manze kuja kududa inadi. Jamaa alipata katuktuk. Huyu naye manze kumbe sasa akakuja kupata ile kubwa. Nyenda kindu kinene kiretwara. Sawa sawa. Aha, vuta ni kuvute sasa. Alright. Suka mofaya.
Keeping proof that might put us all in jail is insane.
Aha.
Destroy it.
Why would I do that? I prefer to have some assurance that I'll be safe. I like where they're kept, Tito.
Why's that? It won't matter where you put them if I don't get my wife back. And where is she?
Where is she?
He died.
Your wife died. Igwa ngui. Uliua bibi yangu.
I'm a fool, aren't I?
Oh, kumbe si uongo jamaa kweli sasa ulikuanga na mipango yako wewe.
I apologize.
I apologize. Imagine. Hiyo tu, yani hilo tu ndilo jambo lenye na bamo lina. Na niguo wewe waku. Toiganane gafura. Walistukiaga ndiye huyu mwanaume na katuktuku amekuja unyo unyo. Alafu kumbe kuna speedboat lingine hapa kwa hapa sasa. Masinyana wao kabisa wamekata kauli sasa. Hawa majabazi wenye na abamu wamekuwa ni mambo subua. Eh? Leo ni leo. Cheki. Kabiriano baba anakuambia kumbe ni kali. Kwa washenzi leo hii hakuna cha kuhepa makosa.
Wa wa wa. Utaweza kweli? Mujiga alianza hapa hivi kufyatua marisasi, lakini kumbe supu wake jua kudai hapana. Hao ni marafiki zangu, ukiwaua hiyo sasa itaweja kubaki ni risto nyingine. Cheki mambo. Hey. Ngoja Sukamoto naye kumbe sasa una habari bado yuwakabiliana na huyu kauzi, sababu ni kwamba ako na hasira za wife yake. Kariki ona no mwike mugiuragana wachilia bunduki safi kama nikamenyanwe safi robe makosa una bahati wa mami we utashuka nyang'au. Ehe. Ulala salalae watawezana kweli mabesti namna gani? Wacheki the speedboat hapa hivi, ile speed zinakamu brother, nakwambia ni ingine makauzi hapa hivi, kumbe sasa wao wenyewe ni kuwekeleana. Ehe.
Send out the speedboat.
Alright, masinyana wao kumbe sasa ni kuja kuweka baria. Oho, walio na speedboat round hii hawana bahati, na sana sana ni hawa wajinga wawili. Ithore reke ngwire. Uli mucio neke macio metagwo mandua. Yani wewe ei.
You want me to break his neck?
Right, unataka ni muangamize? Tupa hiyo bunduki mara moja.
Together, you the copies.
Eh? Kadhe. Kukuangamiza kwangu kwa urahisi. Ghafla maskini kumbe ni aje? Kijana hapa bado anakabiliana na wale washenzi yani vilivyo. Cheki. Hey! Hey! Kuja sasa nitakunyaka. Uka. Ate iguoyo. Ghafla. Jagi ukavae. Nilikuambia kuna yani saidi utaenda ushinde. We unasema nini? Ghafla hii yangu ni kubwa. Yeah, utaruka hapa lakini kama jina likakaona hapana, huyu athie ni twathira. Iwe rudi. Unaenda wapi? Makosa maskini kumbe kairetu ni ameje kujisikilia route B. Makosa. Cheki cheki manze utakunywa maji ushangae. Ai, kale. Hapa nakwambia kweli kuna noma. Asi wase. Kwani iko nini bana wajinga? Na washenzi walala. Mjinga alifyatua mwenzake kwa mguu. Tuweka kioje. Ngene. Ukifikiria hapa na kuchezea, sikuchezei. Hapana, jangili kabiria na maskini kumbe na speedboat la mwenzetu. Mauri namna gani? Makosa makosa, kumbe best chunga. Kuruku nikakwambia kumbe huyu ni wrong number. Bas bas, bahati nzuri budeli shamarive. Vipi maneno? Na wache kikumbe sasa kwenye namba mwa kweli wapigania ni upande wa pili kule mvunguni mwa daraja. Kareke. Ah, mbona ni utugire muno? Gafura. Waya! Unafiatua nini? Wazimu zako 40 siku zimefika cheki. Already masinyana wao walikuanga inadi. Sasa suka moto. Oh, ila ni ule wake baba. Kunywa maji mjiga. Woi mnene. Ngoja unasema munene munene kitu gani? Safi kabisa. Wacha kama shina linako kumbe this time kaliweja kuona Nairobi. Ati kamepata nafasi this time ni kuja kuchomoka chomoka. Nikiura tugira mudurume. Unatusumbua nini wewe? Ngoja. Mori ung'ang'ana na yule machinery bodyguard iko nini? Upuzi ndio staki. Ulia wa ulia. Akanyambe horia mashini. Ya. Unabali Robi alishangaa. Hii kitu igurumi iendi. Nani anakuambia inaishia? Hakuna popote inaenda. Wacha. Kama shina kado kado. Kitu nayo yaja kusimama hapa. Karigani. Ehe. Yes, shikilianga hapo manze, kumbe dandia ya mwanaume. Safi safi, Morio maskini sasa kabiliana na Kenyabe. Enye mulike ya bevi ya yule wake horia niki. Gafra. Ehe. Ah. Ukamondo. Morio. Ai. Hey. Mguluki umeninyonga zaidi na kumbe wawa chizi chuga maskini kumbe kule jujuni kwa gorofa. Eh. Wa ya ya ya. Hey. Hey. Unataka kuniua? Mara itero yujoku. Thank you, thank you, thank you. Oh, oh, oh. Kanda kunywa maji mjiga. Sema nini nini? Alright. Gaidi na yeye kumbe sasa alikata kauli ati pale kumbe ni kuja kugongesha upande wa pili. Mwanaume akaelewa okay. Mweke. Safi. Hapa ni kushanuka cha haraka haraka. Lo. Bot nalo. Makosa maskini kumbe sasa likagobumu upande wa pili likiwa lote lote. Lo lo lo. Asanta. Nidetekera.
Nimeitikia sasa wote maskini kweli wako na mashtaka mbalimbali, kila mmoja miongoni mwa wale makauzi wote. Safi. Robi kushikwa, jua ni kwamba yeye mwenyewe ndiye alikuanga na kila kitu, evidence mambo kuwahusu wale washenzi wengine wote. Asanti. Lakini kwa wenzetu nao ikabaki sasa already maisha kwao at least manzee yamerudi nomo. Ehe. Lakini sana sana kwake Kikekere makosa. Hapa kuna keki na usifikirie ni harusi.
Especially for you.
Thank you.
Looks great.
I will attempt to celebrate.
Ehe.
Hey, Mr. Dower, no one else is upset. And John and Macy won't...
Yes, hakuna mtu mwingine mwenye akona, yani amekasirika nani?
Doubt
Kairetu Kele akakumbuka bado yuna ile pete ya harusi yenye naba mwa ilikuwa ndani yake yule mlaghai.
Len! Smile, Len.
Smile, Len.
Come on, smile.
Tremaine would like a visit from you. Up to you, of course. So I'll tell his lawyer.
Yes, niambia wakili Robi ni kwamba kumbe yu akuhitaji.
Really?
Ai, una uhakika yani utamtembelea kwa jera?
Sure.
Nimesema hapana. File zake nilifunga siku na wakati alikuja kunidanganya. Hapana, tunajua unatoanga stress na pombe. Uchunge sana usikunywe zaidi.
Yes.
Na supu kumbe akadaini kwamba kumbe kama mnataka muje kuona niko serious, pete yenyewe ndaivua na nitaitupa lohi.
Does anybody dare me?
Ehe, does anybody doubt me? Kwani mnafikiria ni mchezo? Si kesho, si ndio hii.
You that?
Do it.
Na niguo hii hapa tare ngutere. Tiga ũrimũ ũkũmĩikia mũhuko. Ni atia? Tupa tupa. Wa! Cheki. Ala aligongesha upande wa pili kule.
Did it.
La la la. Yes, nani amefurahia? Nini? Hiyo ni mimi nimetupa, lakini kumbe mwanaume hapa akaona hapana. Yona tuli mwate nyamũ ĩno rĩ. Ndĩngĩthondekwo.
It was chip.
Lakini cheki, kumbe ilikuanga na microchip yenye namba mo, kumbe zile stakabadhi files zote mujiga pale Robi alikuwa ameziweka.
In
Nikijua ndi mugi. Akia Mungu mi we ndio hii. Ile kago nilikuwa na kuulizia burgo zote na ziko hapo zikiwa mzima mzima. Right. Safi na kesho wase sasa wakaja kufungua job yao, wao wenyewe ni mapia wakiwa wote watatu. News nazo zasema plus yule msee mwenye namba alikuwa ni senator wote plus wale wafisadi wengine wote makauzi washabeja kutiwa ndani, na raundi hii hakuna ufisadi mwingine kwa vijana wote watatu wenye namba mokumbe this time wakaja kabiliana na kufanya ile joba. Asanti. Kwa hiyo hapo basi.
Care of it.
Ehe.
You are under protection.
Iko nini? Eti una bari best na weje kumzindikisha kike na weje kumake sure kwamba kumbe plus huyu bodyguard wake hakuna popote ameenda.
No entourage today?
I'm afraid not. A bonus and a full week's paid holiday.
Hakuna haja ya kuja kupigana, jamaa anaenda holiday sasa. Nilikuambia ni wiki 4 mfululizo, huo ni mwezi mzima. Eko. Ako wapi? Ama aanze kutufanyisha kazi ghafla. Kumbe walikuja kumuona na chali fulani.
Yeah.
Kwanza anamuhagi we.
What?
Unamuhagi kitu gani? Unamjuaje? Ushaitandikwa ndugu? Ah, wewe achana mimi wewe. Ati ni achana na wewe.
Want me to
Ule wako kama wewe. Unatujua vizuri. Puda milia.
see my fifth?
Na uchunge sana. Wasi mamanzi ati wakushinda shiro wake wakinya. Reke nguonie. Kike kumbe tu hapa anacheka. Atiri mwanake. Reke ngwire wega we.
Gonna be.
Huyu manzi si manzi wa kucheka cheka naye. Naweza kugonga. Ai, ni nini mbana nyinyi wase? Mnafahamu jiangalie na mjichunge sana.
Huh?
Ate kazini yangu, ati kazini yako.
Guardian.
Pole sana. Si ungetuambia. Umenyagerera muno.
Hey, you're talking about my cousin.
You are talking about my cousin. Ah, saseni. Hau tuli arume. Hau ona nithuĩ tweruma.
Yeah.
Sawa tu. Uchunge sana tunakuanga ma bodyguard.
Well,
Naguthukia thura rĩrĩa twekwenda kuonana kĩhakuhĩ. Enyewe manzi hapa hivi nimeelewa niko na mabodyguard wa kishua, lakini mumeonekana nyinyi wote ni machizi. Enyewe maboi mumenipendeza. Right, safi nami nilikuja kuonyesha ndivyo hivyo ni Tokyo Raiders ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
Wapi kelele?
DJ Smith.
Was not yesterday since I met you. From the very first time, I know I'm gonna make you mine. Today I am calling for you, requesting 100%, 100% of your love.
Heart, baby, I surrender.
Ate what?
Will you please elope with